Yes, kwa mara nyingine tena mabibi na mabwana kwenye Live na Gee, sehemu ambayo huwa nakutana na mtu hapa kuzungumza naye, na mjadala wetu unakuwa either unakupa taarifa au maarifa. Na mtu ambaye nazungumza naye hapa anarudi kwa mara ya pili, kwa sababu mjadala wetu wa mwanzo ulipendeza sana na niliona comment zenu wengi mlituandikia. Nilipitia comments nikagundua DJ Sma kwenye issue ya geopolitics ni mtu ambaye anavutia kumsikiliza. Sasa kwenye geopolitics dunia inapitia mambo mengi sana, na moja ya mgogoro mzito ni mgogoro uliopo Mashariki ya Kati, Israel na Palestina. Ingawa pia Ulaya pale na Asia kuna migogoro mingi pia, tukizungumzia Ukraine na hatujaja hata Afrika, tukizungumzia Sudan kuna mgogoro ambao hauzungumzwi sana lakini ni noma. Tukienda upande wa Congo DRC pia sawa, tuliona na tulikuletea hapa kwamba Goma hali imetulia, lakini uhalisia ni kwamba ile nchi inaongozwa na serikali mbili tofauti. So Afrika na mambo mengi, hatujaenda Afrika ya Kati, hatujazunguka kote, lakini Mashariki ya Kati ni kwa sababu unahusisha nchi ambazo zinaamua mambo mengi kwenye geopolitics ya dunia. Na mgogoro wa Israel na Palestina umekuwa ni mgogoro ambao ni wa muda mrefu na umekuwa na background ndefu sana. Sasa leo nataka tuangalie eneo moja na DJ Sma. Nataka tuangalie eneo la solutions zilizopo za nchi mbili au solution ya nchi moja ambayo Benjamin Netanyahu anaihitaji. Oi brother.
Inakuwaje?
Bwana fresh sana. Kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena.
So brother, kwanza tuanzie kwenye pale tulipoishia. Tulizungumzia mambo mengi sana kwenye episode iliyopita. Comment gani so far umeziona kwa haraka haraka ambazo ungeweza kuzisum up na kujibu yale ambayo walikuwa wanaongea?
Kabisa. I say comment ni nyingi. Of course kuna zile ambazo ni positive, watu wanafurahi wanachokisikia. Kuna zile negative, watu hawakubali, wanaponda wanachokisikia, na katikati kuna mambo mengi, lakini sijakumbuka na ni kama una ambayo yoyote ambayo wewe umeiandaa unaikumbuka, tunaweza tukaipitia kabla hatujaendelea.
Okay, nilihisi unayo specific. Mimi nilichoona ni kwamba tuna share sana audience. Watu wengi walikuwa wanakufahamu.
Yes, na hata mimi hicho kimenifurahisha kwamba imekuwa ni rahisi kushare audience yani.
Yeah. Exactly. Na ndio maana nimerudi tena, lakini nikakwambia specific tuzungumzie mgogoro wa Mashariki ya Kati.
Ndio.
Sasa ni mgogoro ambao najua umeshajadiliwa sana na umalizikagi, lakini kuna solution ambazo ndizo watu wanaopigania. Solution ya nchi mbili ambayo ndio ilikuwa nature ya huu mgogoro ambao Wapalestina waliukataa mwanzo, kwa maana ya Waarabu kwa sababu mbalimbali, na sasa hivi kuna watu wanazungumza kwamba inabidi tuwe na hizo nchi kuliko kinachofanyika na Israel. Israel wanaamini no. Sasa hivi Benjamin Netanyahu anaamini kwamba ni bora tuje tuwe na taifa moja la Israel ambalo litakuwa linaongozwa kiIsrael, lakini watakaa watu tofauti tofauti. Kwa huu mgogoro unavyofuatilia so far, unahisi solution, tukianzia kwenye solution kabla hatujaingia deep sana, unahisi solution itakuwa ni nini?
Huu mgogoro ni moja ya migogoro ambayo nimeifuatilia kwa undani sana, yaani sio kidogo, nimeifuatilia kwa undani sana. Nimerudi miaka 2000 3000 nyuma kule, alafu nikaja all the way kupitia mambo ya kihistoria mpaka mambo ya kisiasa na mambo ya kiimani. Kwa sisi ambao tuna join dots na kama unavyopenda kusema mambo ya conspiracy theorist, hakutokuwa kuna solution. Huu mgogoro utaendelea mpaka kuna watu ambao wanaamini vitabu vitakatifu, atakapokuja Isa bin Mariam au Yesu au Yoshua ndo atakuja kumaliza mgogoro. Kwa hiyo ni mgogoro ambao utaendelea tu kuwepo na utaendelea kukua. Umeona?
Okay.
Sasa kwa hiyo ndo
Hapo hapo wewe ni conspiracy theorist. Nimependa jinsi ulivyo hiyo conclusion ya atakaporudi kuna mtu ambaye atarudi.
Yes,
Ni theory ambayo hata Waisraeli wanaamini kwamba kuna Masihi ambaye hajawahi kuja kwa sababu Yesu hakuwahi kutimiza kile wanachoamini, lakini kuna upande wa Kristo wanaamini kwamba Yesu atarudi.
ndio.
Hivi ukijaribu kuweka it makes sense, Yesu akirudi atafanya nini kwenye mgogoro ule? Yaani atakuja na jeshi ama ni kwamba atakuja na kishindo ambacho tutaogopa? Nini ambacho unahisi kitatokea?
So atakayemtangulia, okay, Kwa imani ya Waislamu kuna mtu ambaye anaitwa Al-Mahdi al-Muntadhir, Mahdi anayesubiriwa atakuja.
Mm. Yeah.
Alafu atakuja Masihi Dajjal ambaye ndo Antichrist. Alafu kutakuwa kuna vita na ufisadi mkubwa sana. Alafu ndo atakuja Isa ambayo ni Yesu au Yoshua alayhi salam, ambaye atamuua Antichrist katika milango ya kuingilia Yerusalemu. Umeona? Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ambayo atakuja nayo Nabii Isa alayhi salam, au wenzetu wanamuita Yoshua au Isa, ni kumuua Masihi Dajjal, mpinga Kristo, ambaye back then atadai yeye ndo Mungu, atafanya vitu fitna kubwa nyingi, atakuwa na uwezo wa kufufua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kufufua watu waliokufa, atakuwa na uwezo wa kushusha mvua, atakuwa na uwezo wa kuotesha mimea na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo watu ambao watakuwa na imani ndogo watamwamini. Kwa hiyo kwa upande wa Isa, umeona, na kama utaniruhusu hivi vitu ili kuvielewa, inabidi kidogo turudi nyuma, kwa sababu watu wengi sana huu mgogoro hawaufahamu.
Mm. Mm. Okay.
Wanachokifahamu ni ambacho wamesikilizishwa au wameambiwa. 99%, asilimia 99, hawajapata nafasi ya kukaa, kuchimba, kuingia, kufuatilia vyanzo vyao vyenyewe mpaka wakapata uelewa tofauti, aidha kwa Waislamu kuamini wanachoambiwa na viongozi wao wa Kiislamu au wakufunzi wao wa Kiislamu, au Wakristo kuamini wanachoambiwa na viongozi wao wa Kikristo na wakufunzi wao wa Kikristo, kwa sababu asilimia kubwa ni kuna hayo makundi, alafu katikati kuna makundi ya wana wa historia ambao na wao wanatoa historia kutokana na walichoambiwa wao. Kwa hiyo kama utaniruhusu nitoe intro kidogo tu ambao hawaelewi huu mgogoro ili tupate kuelewa.
Okay.
Sasa currently watu wengi ukiwauliza wanakwambia ni ardhi ile iliahidiwa kwa Waisraeli, ndo wengi wanaanzia hapo, ambayo ukiangalia let's say kwenye Biblia kwenye Genesis 17:8 anasema hivi: nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi ya msafara yako, nchi yote Kanaani iwe miliki yako ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Huo ndo mstari ambao unatumika. Sasa kuna makala ambayo nimeandaa, actually nashauri watu, kuna material kadhaa wakisikiliza itawasaidia. Ya kwanza ni A to Z ya mgogoro wa Israel na Palestina, nimeiupload iko kwenye YouTube channel yangu Djsma255. Ya pili, kuna makala pia ambayo niliupload juzi ambayo yanahusiana na Talmud ya Wayahudi ili watu waelewe pia wanachoyafanya wanayatolea wapi. Na ya tatu, kuna mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko, ina episode kama 22. Sema hiyo ni exclusive, iko SNS Premium kule. Kwa hiyo ambao watapata nafasi kupita kule nimewajumlishia, ila hapa nawapa crash course, nataka niwape intro kwa ufupi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kwenye Genesis 17:8 Mungu amesema hivyo kwa mujibu wa Biblia. Sasa kuna sehemu ambayo watu wanashindwa kuelewa. Amesema ndakupa wewe Abraham, pigia mstari, na mbegu zako. Mbegu zinatafsiriwa kama uzao wako, sawa? Kwa hiyo tuangalie kwamba Abraham aliahidiwa yeye na uzao wako. Sasa uzao wako ni nani?
Mm.
Hapa kuna baadhi ya watu ambao wanasema ni mtoto mmoja mmoja, sio mtoto wake kwa sababu ya alizaa nje ya ndoa au alizaa na kijakazi. Sasa tunaangalia maandiko kwa sababu sisi tunaongozwa kimaandiko. Maandiko yanasema hivi: kisha Ibrahim akamtoa Ishmail mwanaye. Kwa hiyo Biblia inathibitisha kwamba kisha Ibrahim akamtoa Ismaili mwanaye, na wote walizaliwa nyumbani mwake, na wote walipatikana kwa fedha zake, na mpaka mwisho wa hiyo aya.
Mm.
Genesis 21:13 inasema hivi: na mimi na pia nitamfanya mwana wa mjakazi kuwa taifa, kwa sababu yeye ni uzao wako.
Mm. Mm.
Kuna maandiko mengine ambayo sitotaka kuyasoma yote ili kuyarefusha. Kuna Genesis 17:20, as for Ismail I have heard you, behold I have blessed him and will make him fruitful and multiply him. Na kwa Ismaili nimekusikia, tazama nimembariki, nitamfanya awe uzao wako mwingi na kuzidishwa sana. Na kuna mengine. Sasa hii kuna ile andiko la mwanzo tulilosema kwamba atampa Kanaani yeye na uzao wake. Na tumepitia kwa ufupi tu kwamba Biblia imethibitisha uzao wake ni nani na nani. Sawa. Sasa mgogoro huu unaanzia hapa, Kumbukumbu la Torati, kwa maana wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua wewe kuwa watu wake wa thamani kutoka kati ya mataifa yote juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo imethibitisha kwamba Mungu amewachagua wale kuwa watu wake, sawa, kwa wakati ambao maandiko haya yalishuka. Sasa na hata Qur'ani inathibitisha hiyo. Ukiingia kwenye Suratul Bakara, sura ya pili aya 47 inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya bani Israila idhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alamin, enyi wana wa Israeli kumbukeni neema zangu nilizokupeni juu yenu na kwamba mimi niliwekeni nyinyi juu ya watu wengine wote. Kwa hiyo Biblia inathibitisha, Qur'ani inathibitisha, hakuna ubishi. Sawa. Ila shida ni kwamba watu wanaishia hapa. Sawa. Sasa ukiangalia Exodus 19:5 inasema hivi, sasa kama mtanitii kikamilifu na kushika agano langu, basi miongoni mwa mataifa yote mtakuwa mali yangu ya thamani, ingawa dunia yote ni yangu, nyinyi mtakuwa ajili yangu na ufalme makuhani wa takatifu. Sawa. Kwa hiyo inaweka vigezo na masharti kwamba si wamechaguliwa, imewawekea vigezo na masharti kwamba kama mtanitii kikamilifu, wanatakiwa mtii Mwenyezi Mungu kikamilifu. Sawa. Na hapo ndo inakuja sasa, ukiendelea kwenye maandiko mengine ambayo sitotaka kuingia, jinsi gani ambavyo wana wa Israeli walienda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walikiuka vigezo na masharti ya Mwenyezi Mungu. Na kwenye Qur'ani inathibitisha, ya bani Israila idhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa ufi biahdi ufi biahdikum wa iyaya farhabun, enyi wana wa Israeli kumbukeni neema zangu nilizokupeni juu yenu, timizeni ahadi yenu kwangu mimi ya kuwa watiifu, na mimi nitatimiza ahadi yangu kwenu, na mcheni mimi tu, niabuduni mimi tu. Na hili kwenye hili ni kweli wana wa Israeli ni monotheist, ni watu ambao hawachanganyi miungu. Ndio maana kuna sehemu huko mbele tutakuja kuelezea kwa nini Wakristo wanateswa sana Israeli currently tunavyoongelea, kwa sababu Jews ambao wako pale wanaamini kwamba Wakristo ni monotheist. Sio monotheist, ni polytheist.
Polytheist.
Wanaabudu Mungu zaidi ya mmoja, umeona, na wanaamini kwamba Wakristo ni idol worshipper, wanaabudu masanamu, umeona eh? Kuna baadhi ya makanisa ambayo unakuta kuna sanamu lese la Yesu au la Bikira Maria yapo pale. Siingii kusema ni sahihi au sio sahihi, lakini ninachoongea ni kwamba walioko sasa hivi pale wanaamini hawa ni polytheist na kwamba ni idol worshipper, ndio maana wakipita wanawatemea mate na kuwanyanyasa vitu vingine. Kwa hiyo
Okay. Yeah. DJ Sma, sorry, kabla hujaendelea.
hapo
Napenda jinsi ambavyo engo ambazo conspiracy theorist wana nadharia njama mnapitaga. Kwa hiyo unaamini definitely kwamba kinachoendelea kwenye jamii zinazoendelea sasa hivi it has something to do na yaliyoandikwa kwenye theology, kwa sababu kwa mfano viwanja kwenu tu wewe kama DJ Sma, unahisi babu yako wa sita nyuma ana maamuzi yake yoyote kuhusiana na viwanja au mnavyoishi sasa hivi yanaweza kawa na nguvu sasa hivi? Kwa nini tunatumia theology wakati ni jamii ambazo kihistoria zilikuwepo na tayari kuna hiyo historia ambayo inajulikana kwamba haijalishi nani alisemaga nini nyuma, nani alikuwepo, alikuwa na viwanja vyake mpaka wakati wa ukoloni.
Sasa hiyo ni pointi nzuri sana ambayo umeiraise, ambayo ina double standard. Hiyo hiyo standard tukiamua tuitumie, twende Marekani, tutafukuza Wamarekani wote, kwa sababu mababu asilia wa pale ni Red Indians.
Okay,
Tukitumia standard hiyo hiyo tukaenda Australia, watu wa asili wa Australia ni Maaborigines, tutafukuza wote eh?
blacks ni weusi.
Tutawafukuza wote wa Australia ambao wako pale, sawa.
Tukija Afrika, same thing. Egypt kule kuna watu. Tukiingia Ulaya, same thing. Tukienda all back mpaka kwa Mavikings na watu kama hivyo. Kwa hiyo hoja hiyo haitumiki kule, inatumika Israeli peke yake. Ndo maana kuna umuhimu wa kuleta theology kwa sababu hoja yao inakuja kitheology. Umeelewa? Ndo maana hata Netanyahu mwenyewe huwa ana quote Biblia na ana quote Torah. Sawa?
Yeah.
Wanasema kwamba hii ni ardhi yetu tumeahidiwa sisi miaka 2000 au 3000 iliyopita. Ndo maana sasa mtu ambaye anakuja kwa hoja hiyo inabidi tuende kwa hoja hiyo. Sasa nimeingia huko very very briefly.
Oh.
Yani hiyo kuna kama nakwambia kuna makala yenye episode 22 ambayo nimeingia in details very deep. Huko sitotaka kuingia.
Okay. Yeah.
Ambaye atataka kuchimba zaidi aende kwenye hayo makala. Sasa tunaingia kihistoria.
Okay.
Sawa?
Mm.
Ambayo ndo maana nikasema mwanzo kuna watu ambao ni Waislamu wanaenda kwa mafundisho ya Kiislamu, kuna watu ambao ni Wakristo wanaenda kwa mafundisho ya Kikristo, alafu katikati kuna watu ambao ni watu wa historia wanaenda kihistoria. Kwa hiyo tunataka tuguse kote ili tupate nadharia simple. Tunaingia sasa kwenye historia. Hivi unajua sasa hivi hali ilipo Ulaya wanaisapoti kindakindaki Zionist Israel, kina Ursula von der Leyen, Keir Starmer. Ukiingia Marekani ndo wote hata usitaje, France, Ujerumani na wengineo. Ila nikikwambia kwamba kwa zaidi ya miaka 1000 Wayahudi waliteswa sana Ulaya.
Yeah.
Wayahudi waliuawa sana Ulaya. Wayahudi walifukuzwa sana Ulaya kwa zaidi ya miaka 1000 mazima.
Mm.
Kuna kitu ambacho kwa ufupi tu kuna kitu kilikuwa kinaitwa the pogroms, kuna kitu kilikuwa kinaitwa the libel murders, sawa. Kuna Spanish Inquisition 1 na 2 na vitu kama hivyo. Sasa kuna kitu nitawaambia watu ambacho kitawashangaza kidogo, kwa sababu itakuwa ni ngumu kuelewa, lakini naomba niwatajie tu historia kwa ufupi, ni mara ngapi ambayo Jews wamefukuzwa Ulaya, na nitawapa na tarehe na ni nani. Naomba nianzie hii hapa. Tukiingia Misri ambayo ni Egypt, sawa, Alexandria 38 BK, Kaisari Caligula, dola ya Roma, aliwafukuza. Tukiingia Roman Italy 19 BK, 49 BK na 139 BK, Kaisari Tiberio Claudia Hadrian waliwafukuza kwa sababu ya kidini na kisiasa. Mesopotamia 47 mpaka 50 BK, watawala wa ndani, mateso ya kidini, makuhani wa Zoroasters waliwafukuza.
Mm.
Dola ya Byzantine, wengi sasa wanaanza kujulia Byzantine, ambao kidogo wanafuatilia wanajulia kwenye Byzantine ambayo ni 47, 415, 418, 439, 407 BK, Kaisari wa Kikristo. Ukristo ulipokuwa dini rasmi ya utawala huo, Wayahudi walipigwa marufuku Jerusalem na kufukuzwa mjini Jerusalem ambao ni mji mtakatifu.
Mm.
Ufaransa 1182, 1306 na 1394, Mfalme Philip wa pili, Mfalme Philip wa nne na Charles wa sita walilaumiwa na sababu ya kufukuzwa kwao ni kwa sababu ya riba. Usually walikuwa wanafanya sana biashara ya riba, ambayo ndo banking sasa hivi, ambayo ndo sasa hivi zipo mpaka sasa hivi, ndo iliwafanyia kufukuzwa. Uingereza mwaka 1290 Mfalme Edward wa kwanza aliwafukuza, aliwalaumu kwa sababu hiyo hiyo ya riba na mauaji ya uongo ya ibada. Kuna ndio hicho wanasema blood libel zile, kwamba Wayahudi walikuwa wanaua kwa sababu ya damu.
Mm.
Hispania mwaka 1492 Ferdinand na Isabella, hii nimeielezea in detail sana kwenye mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko. Akatoa amri moja inaitwa Edict of Expulsion ambayo kwa Kiswahili tunaita amri ya Alhambra. Ureno, Portugal mwaka 1497 Mfalme Emmanuel. Jimbo la Kijerumani la Austria 1348, 1350, 1420, 1498, 1510, 1521. Wakuu wa mabepari hizo zote naongelea walifukuzwa.
Yeah. Yeah.
Poland, Lithuania karne ya 15 mpaka 17.
Okay. Mm.
Urusi, Naples na Sicilia, dola ya Papa State, Yemen, Libya, Morocco, Iraq, Misri, Ujerumani. Yani hizo nimekutajia tu mtiririko katika nyakati tofauti tofauti walizokuwa wanafukuzwa Wayahudi na waliuawa sana.
Mm.
Yaani nikikwambia mfano kama Isabella na Ferdinand walitoa masharti ambayo yalikuwa ni magumu sana. Kwanza watoto wa Kiyahudi walikuwa wanachukuliwa, alafu walikuwa wanalelewa Kikristo. Mtu yoyote ambaye amebadilisha dini kuingia kwenye Ukristo ulikuwa uruhusiwi tena kurudi kwenye Uyahudi, na ulikuwa kama ni Yahudi huruhusiwi kufanya biashara, huruhusiwi kumiliki ardhi, huruhusiwi kumiliki utumwa, huruhusiwi kupata mamlaka yoyote. Ni masharti ambayo
Sasa hiyo nataka kujua hiyo inahalalisha nini kwa sasa hivi? Inahalalisha kwamba ilibidi wapewe nchi yao pale walipokuwa, si ndio?
ndo tunajenga hoja, tunakuja mpaka sasa hivi watu wataelewa kinachofanyika sasa hivi, kwa sababu ina muunganiko huu. Hizo sehemu zote ambazo walifukuzwa, tutafika mpaka kwa Theodor Herzl ambaye ndo mwanzilishi wa Zionism, ambaye ndo aliongelea umuhimu wa hiyo nani. Sasa
Na sorry, Dr. DJ Sma, sijakukatiza kwa sababu tunashare sana audience. Tulizungumzia huu mgogoro, tumewahi kuwapa historia ya watu jinsi ambavyo Waisraeli kwa nini walifukuzwa na kwa nini walirudi, unajua mpaka kwenye Zionism and everything.
Sawa
So ambacho nilikuwa nataka tukiangalie zaidi na nipate maoni yako ni kwamba tuki drop haraka haraka, kuna Adam then akaja kutokea mtoto wake wa mwisho ndo anatokea Nuhu, si ndio?
sawa.
Kwenye Nuhu sasa pale ndo anakuja kutokea Abraham, mzee Abraham kwenye kizazi cha tisa.
Okay.
Abraham pale ndo anakuwa na watoto na mke mkubwa ambaye mkubwa anachelewa kuzaa.
Ndio.
Wanaenda Misri, wanakutana na yule binti anaitwa Hajiri. Hajiri mke wake Abraham, Hajiri mke wake Abraham anamwambia naomba uzae na huyu mtoto.
Hajira, Yes.
Kweli kijakazi anapata ujauzito kwa ruhusa ya familia, and then Mungu sijui ndo ile story kwamba Sara naye anakuja kuzaa, ambaye ndo anazaa mtoto mapacha wale wawili.
Ndio. Yes. Ndio.
No, sorry, anamzaa nani? Isaac, right?
Isaka.
Isaka. Sasa huyu wa pili tunavyomzungumzia huyu mtu anaitwa Hajiri, mtoto wa Hajiri ndo huyu ambaye ni Ismail, ambaye ndo aliondoka akaelekea zake maeneo ya jangwani.
Yes.
Sasa kizazi cha huyu Ismail ndio walizaliwa watu wengi, makabila mengi ambao miaka hiyo walikuwa wanaitwa Maismailia ni nini, lakini kwa pamoja watu hao wakaja wakaitwa Waarabu, lakini ilikuwa ni jumla ya makabila mengi.
Yes. Yes.
Sasa wale Waarabu kuna kizazi kingine ambao tukirudi kwa Nuhu sasa, ile laana wanasemaga sijui nini, ni mazungumzo kwamba oh, utaidiwa nchi ya Kaanani na nini, lakini Wakaanani ni watu ambao walikujaga walikuwa wanaitwa Semites ambao waligawanyika mara mbili. Wasemites wa Western wakaenda Syria, wakaenda Jordan, wakaenda maeneo mengine, hapo ndo wajuzi wakaja kupatikana. So nachozungumzia ni kwamba hawa wanaitwa Wapalestina sasa hivi na wanaoitwa Waisraeli sasa hivi, maanake Wapalestina ni Waarabu, Waisraeli ni Wayahudi, right? Kitu ambacho huwa kinachanganya wengi ni kwamba wanavyosikia kwamba Wayahudi waliondolewa hapo kwa hizo tawala zilizokuwa zinakuja, huwa wanahisi pale waliwahi kuisha wale jamaa, lakini ukweli ni kwamba hawakuwahi kuisha pale.
Okay. Hapo kuna mambo mawili ambayo mbele itabidi tuchambue ili watu waelewe, na hichi kitu kinawachanganya wengi. Kuna tofauti kati ya Jews, kuna tofauti kati ya Israelites, kuna tofauti kati ya Zionist.
Yeah.
Sawa. Tumemwongelea Ishmael ambaye chini yake ndo akaja Yakobo ambaye Yakubu alayhi salam, alafu akazaa watoto 12 ambayo ndo akawa makabila 12 yalikuwepo pale muda wote mpaka walipokuja kufukuzwa kwa mara ya pili na Titus, wakatawanyika.
Yeah. Na Esau. Yeah. Yeah.
Historia inasema kwamba makabila 12 yalipotea ambayo mpaka leo hayajulikani yalipo.
Okay.
Ehe, historia ambayo mimi nimeisoma, kama kuna mtu ana historia tofauti anaweza akachangia na sisi, yakabakia mawili. Sasa to cut the long story short, kuna ambao walifukuzwa wakaenda sehemu tofauti tofauti wakatawanyika. Alafu chini ya utawala wa Kiislamu kuna sheria ambazo unaruhusiwa kukaa mtu usiyekuwa Muislamu chini ya utawala wa Kiislamu, ila kuna kitu kinaitwa jizya. Kuna kodi fulani ambayo unailipa ambayo hata sisi sasa hivi dunia sasa hivi ipo. Anapokuja mtu ambaye sio Mtanzania anataka kukaa Tanzania, anaruhusiwa kukaa, ila kuna visa unalipa, kuna kodi unalipa.
Yeah.
Umeona? Hata ukienda kwenye mbuga za wanyama, kodi unayolipa wewe sio kama ya Mtanzania kawaida. Umeona? Hiyo ipo.
Kwa hiyo ikawepo ile baadhi ya Jews waliokuwepo pale kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, kuepuka hiyo tozo, wakasilimu wakawa Waislamu, kwa ile tozo ikafutika. Wengine kwa hiari yao walivutiwa na Uislamu wakaamua kuingia kwenye Uislamu kwa sababu hawakulazimishwa kuingia kwenye Uislamu. Na actually nikupe tu ndani kwa ufupi kabisa ni kwamba si tumeongelea utawala tofauti tofauti uliotawala Jerusalem, ikiwepo Titus ambaye
Yeah, na maeneo yale Mesopotamia yote kiujumla.
yes, wakawafukuza Jews kutoka Jerusalem, mji mtakatifu.
Yeah.
Alipokuja Omar bin Khattab ambaye ni mmoja wa maswahaba wafuasi wa Mtume saw salam na kuifungua ile tunaitwa Fathu na kuishinda ile, akatoa amri kwamba Jews warudi pale. Yeye alitoa amri na alikuwa kati yake yeye kuna mmoja wa wafuasi wake ambaye ni Muislamu lakini ni Myahudi kiasili, akamwamirisha akamwambia, nenda katafute Wayahudi walete.
Okay.
Hiyo ya kwanza. Ya pili ambayo tunamfahamu Salahuddin al-Ayyubi, baada ya kuishinda tena, pia waliokuwepo pale ambao ni Crusaders walipiga marufuku Jews kuwepo Jerusalem. Yeye akasema Jews warudi, wakarudishwa pale. Kwa hiyo utaelewa kwamba kuna kipindi walikuwa hawapo, alafu wakarudi, na walivyorudi waliishi tu vizuri chini ya Uislamu, ila kulikuwa kuna hiyo kodi ya kulipa. Kwa hiyo wengine aidha kwa sababu ya kukataa hiyo, kukuepa hiyo kodi wakasilimu waka nani. Sasa kuna Jews ambao mpaka leo hii hawakuwahi kuondoka pale, wako mpaka leo.
Yeah.
Achana na wale waliotoka kule, sawa. Wapo ambao wako mpaka leo, walibaki mpaka leo, na ndo maana katika serikali ya Zionist Israel ni marufuku kupima DNA, kwa sababu wakipima DNA ukweli utaonekana. Sasa mwanzo nilikwambia kuna Jews alafu kuna Jewish people, sawa. Kuna wale ambao ni kizazi cha Yakobo katika kile kizazi cha watu 12. Kwa hiyo damu yao inaenda direct mpaka kwa Yakobo, mpaka kwa baba yake, mpaka kwa babu yake ambayo ni Abraham alayhi salam. Ila kuna watu ambao ni converts, ambao ni Jewish people ambao kwenye Qur'ani ndio maana utasikia ya ayuhalladhina hadu, enyi mlioingia kwenye Uyahudi. Sawa. Sasa hawa watu wako tofauti tofauti, miongoni mwao ni watu wa Ulaya.
Yeah.
Ndo maana sasa kuna niwape tu kwa ufupi ili
Sasa hapo naomba nieleweshe kidogo hapo DJ Sma. Unavyosema ni wale watu wa Ulaya, maana yake ni kizazi cha watu ambao walizaliwa Ulaya lakini wana affiliation na wale Wayahudi waliowahi kuondoka huku, lakini walishachakachuliwa sana.
Aha, sasa ngoja nikupe tu kwa ufupi. Wayahudi ni watu wanaofuata dini ya Uyahudi, Judaism, iwe wa kuzaliwa katika ukoo wa Kiyahudi au wa kuhamia, sawa, au ni Wayahudi. Alafu kuna Israelites, wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni wazao wa Yakobo ambaye alikuwa na wana 12 ambao ndo alisababisha makabila 12. Kwa hiyo mtu akiongea Wayahudi na Waisraeli ni tofauti. Kila Mwisraeli ana sifa ya kuwa Myahudi, lakini sio kila Myahudi ana sifa ya kuwa Mwisraeli.
Yeah.
Mwisraeli damu yake inaenda moja kwa moja mpaka kwa Yakobo, ni katika kizazi kile. Yahudi ni mtu yote ambaye anafuata imani ya Kiyahudi, awe ni kwa kuzaliwa au ni wa kuhamia.
Yes.
Ehe. Sasa
Lakini wote sasa hivi, lakini wote wanaishi kwenye nchi ambayo sasa hivi inaitwa Israel.
wapo ambao wanaishi kwenye Israel na wapo ambao wanaishi nje ya Israel.
Exactly.
Iran wapo, Iraq wapo, Yemen wapo.
Lakini wana passport ya Israel.
Wapo ambao hawana uhusiano wowote na Israeli, taifa la sasa hivi la Israel, lakini wao imani yao ni ya Kiyahudi.
Okay.
Yes, wapo. Unajua Iran wako zaidi ya 40,000 Wayahudi.
Okay. Yes.
Yes, Iraq wako wengi, Yemen wapo Wayahudi.
Lakini okay, kuna takwimu nilikuwa naziona alizitoa moja ya ni jamaa na channel kubwa sana ya YouTube, naye ni tourist, akawa anatoa takwimu za jinsi ambavyo Wayahudi miaka ya nyuma walikuwa wengi sana kwenye nchi za Kiarabu, lakini sasa hivi wamepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Yes, wamepungua kwa sababu wamepewa option ya maisha bora ndani ya State of Israel, kwa sababu ukienda pale unapewa nyumba bure, elimu bure, afya bure, nini, kila kitu bure.
Lakini pia kuna
Sio kwamba wanafutwa, sio kama wanafutwa, kwa sababu jamaa aliiweka kama ni kuna watu inafanyika cleansing, sijui anaita, ambayo dunia haisemi kwamba Wayahudi wanapungua kwenye nchi zote za Kiarabu, lakini ndani ya Israel 20% ya wananchi ni Waarabu.
Ndio sasa kuna hao, alafu kuna especially wakati ndo taifa la Israel linaanza miaka 1948 kuendelea, hawa Mossad walikuwa wanaenda kufanya ugaidi katika hizi nchi ambazo kuna Wayahudi ili kuonesha kwamba hawatakiwi kule ili waje huku, ila kuna kuhamishwa pia kimya kimya.
Okay. Hiyo ni conspiracy theory. Wow, I like it.
Hapana, hiyo ni fact, hiyo ni fact ambayo ipo kihistoria. Yaani fuatilia, utakuja kugundua kwamba kwa sababu hawa Wayahudi waliokuwa wanaishi kwenye hizi nchi zingine walikuwa wakifuatwa, njoni muhamie Israeli, wanasema kwa nini tuhamie hapa? Tuna amani, tumeishi karne kwa karne, tuna biashara zetu, tuna network yetu, kwa nini tuondoke? Kwa hiyo wale wakaenda kufanya ugaidi wa kubomu, kulipua maeneo ya Wayahudi ili kuonesha kwamba hamuhitajiki hapa, muhamie kule. Umeelewa?
Okay.
Hiyo yani sio kwamba natunga, ni facts ambazo zipo, zimethibitika, zipo.
Okay, obvious kwa jinsi ambavyo mission ilivyo ni ngumu kwamba kukawa kuna official statement ya serikali ya Israel kwamba kuliwahi kwenda kuwa bomb. Maana yake ni kwamba either ni tafsiri ya hayo matukio au
Of course. Sio tafsiri, ni ushahidi ambao ulikusanywa. Watu walifanya research wakakusanya, alafu huwa kuna kitu ambacho kinaitwa testimonies. Mfano kwenye mgogoro wangu wa Israel na nani A to Z ya mgogoro wa Israel na Palestina ambao nimekwambia nimeweka kwenye YouTube channel yangu ya Djsma255, nimeweka testimonies ya viongozi wa wanajeshi wa IDF ambao wao wanatoa testimony, tulifanya hichi na tukafanya hichi na tukafanya hichi. Sio kwamba mtu anaongea kwamba walifanya hichi, ni yeye mwenyewe anatoa testimony. Unajua kuna vitu ambavyo ukivifanya baada mrefu conscience yako inakuwa inagoma, yani inaona kabisa sio sahihi. Na ndo hicho sitotaka kuingilia, lakini nitakugusia kidogo tu. Ndo kilichomkuta hata Charlie Kirk. Kipindi cha mwisho alibadilika, umeona, sio Charlie Kirk yule aliyekuwa kipindi hicho mwanzo, yule ambaye alikuwa akitaka.
Unamaanisha
Alishaanza kubadilika, akasema kwamba Israeli wana commit genocide, wanafanya ethnic cleansing, umeona. Akaitwa na Netanyahu aende nani, akakataa, umeona. Interview yake ya mwisho na Ben Shapiro, akawa anaongea na Ben Shapiro, anasema lazima tuwe wa kweli, media zinadanganya watu, hazisemi ukweli. Haya ni maneno ya Charlie Kirk mwenyewe, umeona. Sasa ukimwangalia sio ile Charlie Kirk wa mwanzo. Same thing kwa Piers Morgan. Kama unamfuatilia Piers Morgan ni staunch defender wa Zionist Israel.
yeah.
Yaani ulikuwa ukiingia kwenye interview yake kitu cha kwanza na kuuliza, do you condemn Hamas? Ndio ilikuwa neno lake la kwanza, anafungua kipindi kwa hivyo. Na alikuwa anaongelea wale babies waliowekwa kwenye oven na nini. Imefika kipindi akawa anafanya interview na Mehdi Hasan Wazito yule, akasema kwa muda mrefu yeye kwa one on one wanafanya interview na Mehdi, akasema kwa muda mrefu nimekuwa na kupinga, kwa muda mrefu nimekuwa na tetea Israel na kila kitu, lakini sasa hivi nafikiri kwamba nilikuwa nakosea, kwamba kinachofanyika ni kweli, yani watu ambacho wanailaumu. Kwa hiyo kuna conscience inafikia kipindi sasa hivi kuna wanajeshi wa IDF wengi sana wanajinyonga, wanajiua. Hii huwezi kuitoa kwenye mainstream media kwa sababu ya atrocities ambazo wanafanya. Unampiga mtoto mdogo risasi ya kichwa au ya shingo, unalipua lipua watu waandishi wa habari au watu wa medics. Kwa kipindi kile unaweza, kwa sababu umeshajazwa, unafanya uhisi, ila baada ya muda ikianza kukuingia conscience yako unakuja unabadilika. Umeona
Okay. Oh yeah, nimekuelewa. Nataka tu, nimekuwa interested na uliomzungumzia Charlie. Kwa hiyo conspiracy theorist mnahisi licha ya kwamba Marekani na historia ya kwamba kwenye kila wananchi wana bunduki nyingi kuliko wanajeshi, licha ya kwamba sio mtu wa kwanza kuuawa kwa bunduki ndani ya Marekani, licha ya kwamba kuna watu wengi wamemgeuka Trump, akiwemo Elon Musk, akiwemo mtangazaji yule wa Fox, nani huyu jamaa alifanya interview na Putin.
eh? Carlson.
Watu wengi wamegeuka kuhusiana na hili jambo. Bado mnaamini kwamba huenda it has something to do na msimamo wake wa ghafla?
Yes. Na, kabisa.
Kwa nini hamchukulii kama Charlie ni mtu tu ambaye ni conscious tangu mara ya kwanza, anaamini anachokiamini, na mara ya kwanza amethibitisha sasa hivi kwamba kuna mauaji yanafanyika na Israel ndani ya Gaza, kwa hiyo akaamua kwenda na msimamo sahihi. Kwa nini mnaamini ni kwamba amewapinga wakubwa? Mnaamini alikuwa anatumika?
Yaani unachosema wewe ni sahihi, sio lazima uwe unatumika, ila ili uwe mchambuzi inabidi uwe una indicators na uwe una facts. Uweze ukaamua tu ukachambua ukasema mimi ili jua naliona kwamba halina nani. Tushai kusikia baadhi ya watu ambao mtu kaamka akasema kinachosababisha joto kubwa Dar es Salaam ni kwa sababu kuna wingi wa watu. Yani bora hizo zipo, lakini unapokuwa unataka uwe credible analyst lazima uwe na facts na indicators.
Yeah. I think.
Sasa mpaka tunafikia conclusion hiyo, au DJ Sma anafikia conclusion hiyo, ina maana nimeangalia facts tofauti tofauti, nikajaribu kujumlisha, nikajaribu kutoa mpaka nikafikia conclusion hiyo. Sasa Charlie Kirk kwa wafadhili wake wakubwa ni wealthy Jews, ndo wafadhili wake wakubwa. Mpaka anafariki kwenye akaunti yake alikuwa na kati ya 38 to 40 million US dollars. Sawa. Na hichi ninachokwambia unaweza ukaenda kwa Candace Owen ambaye ana track record nzuri sana, imenyooka.
Mwenzenu binti.
Ambaye mpaka tena mimi hii nilisema hata kabla ya yeye, sema yeye baada ya kufika kwake limekuwa kubwa. Nilivyosema naamini kwamba mke wa Macron ni kidume, umeona, na watu walinipinga sana na sasa yule alivyoisema, sikia sasa alivyoisema, akafunguliwa mashtaka na mke wa Macron, sawa.
Nyie jamaa bana, nyie jamaa.
Alafu mke wa Macron ndani ya Ufaransa aliwafungulia mashtaka ndani ya Ufaransa waliosema hivyo, ikaenda mahakamani, alafu akashindwa. Si unaelewa? Ngoma imeenda
Mnamaanisha nini? Yaani akashindwa maana yake mnamaanisha nini?
kwamba alikuwa wale waliosema kwamba yeye ni kidume, akasema mimi sio kidume. Watu wakaleta ushahidi mahakamani, mahakama ikaona kwamba okay, kumbe hamjadanganya, hamjapotosha watu, sawa.
Okay. Turudi kwa Charlie, sababu nyie watu wa conspiracy bana. Yaani kuna neno njama hapo. Okay, kwa Charlie.
Tunaenda kwa facts. Kuna kesi imefunguliwa dhidi ya Candace Owen hivyo hivyo kuhusu ile. Sasa
Naikumbuka, naijua. Lakini nilikwambia hakushindwa kwa sababu eti ilithibitika ni mwanaume bana. Anyway, turudi kwa Charlie.
Tunarudi kwa Charlie. Alafu kwa muda mrefu sana alikuwa anaitetea kindakindaki, anasema hakuna Holocaust, hakuna genocide Israeli, sawa, hakuna ethnic cleansing, hakuna njaa kule
Hilo sorry, hilo neno G nini nini usilitaje sana kwa sababu wana sense.
au yes.
Yeah.
Aha. Ikapelekea baada ya muda akaanza kubadilika, akawa anasema ninaamini kuna usafishaji wa halaiki. Sijui kama umeelewa, najaribu kusensa hilo neno.
Hilo neno litakuwa zuri. Jamani, mkisikia usafishaji wa halaiki ndio hiyo G nini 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 saidi.
Hiyo inakuwa ni ethnic clean, hiyo ndo nikisema usafishaji wa kihalaiki. Akawa anasema na hiyo ilikuwa kwenye PBD ambaye pia ni mshabiki kindakindaki wa Wazayuni, sawa.
Yeah.
Akasema naamini kule kuna usafishaji wa halaiki, na akamwambia Ben Shapiro kwamba naamini kwamba media zinadanganya watu. Haya ni maneno ya Charlie Kirk, sawa. Na naamini kwamba tunachoaminishwa sicho, na taarifa za Tucker Carlson zinasema kwamba alienda kwa Trump personally akamwambia usianzishe vita dhidi ya Irani kwa niaba ya Wazayuni. Those are all credible sources, sawa. Kwa hiyo alafu alikuwa ana kijiji kikubwa sana cha vijana, na hapo ndo hatari yake ilipokuja kwamba umeona hata hii juzi alivyodunguliwa hii, tunaona kijiji kilichokuwa kimejazana pale. Sasa hao ni waliokuwa Ohio peke yake, alafu alikuwa anapiga tour ya karibia Amerika nzima. Sasa kwa vile ameshabadilisha msimamo wake, sawa, yeye na kijiji chake wakianza kubadilika dhidi ya Wazayuni, ingekuwa ni pigo kubwa sana kwake. Kwa hiyo ikabidi jamaa wamneutralize, sawa.
Okay, inabaki kuwa ni conspiracy theory, ni nadharia lakini ambayo ina fact kama hizo.
Na nakupa tu hii. Kuna theory ambayo inasema kwamba hajauawa, kwamba wamempoteza tu, lakini yupo hai, anaonekana amekufa, sio? Kuna hiyo conspiracy pia ipo huko. So
Okay, naomba nikuulize hili swali DJ Sma, wewe kama conspiracy theorist, moja ya mjadala mkubwa duniani ni kwamba hatari iliyopo sasa hivi ya AI ni kwamba sio kwamba watu watashindwa kujua uongo, ila itakuwa ni ngumu sana kujua ukweli.
Ni kweli.
Yani, na hiyo ndo hatari ambayo iliyopo kwamba tutajua kila kitu ni uongo, hata vile vya ukweli. Haiwapi amfiki sehemu mkahisi labda kuna wakati na nyinyi mmefika mahali hamuamini chochote kiasi kwamba kila mnachokiona hata kama ni cha kawaida mnahisi kuna conspiracy. Kwa mfano, kuna watu wanaamini Trump ile ilikuwa ni imechorwa ile bunduki yake, na kuna fakti nyingi mnatoa, I know. Hamuoni kwamba mtaingia mapema kwenye hilo dimbwi la kufika mahali hamuutambui tena hata ukweli?
Ndo maana nikasema mchambuzi lazima uwe na misingi yako.
Yeah.
Mimi ambao wananifahamu huwa na kitu naita facts and logic. Siendi kwa hisia.
Na ndio nachopenda na kusikiliza.
Yaani maamuzi yangu na conclusion zangu, na kwa bahati nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu prediction zangu nyingi sana zimetokea on point, asilimia kubwa ambao wananifuatilia, kwa sababu siendi kihisia, naangalia fact zimekaaje, alafu logic yangu inaniambiaje na instincts zangu, then naweza nikafikia conclusion fulani. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaendeshwa kihisia ni rahisi kubebwa na kupotea, lakini mtu ambaye anaongozwa kwa logic na facts anaweza kuepuka hicho mtego uliosema, ambao watu wanakuta kwamba kila kitu sasa wewe uamini amini tu unaendi, yaani we kila kitu ni conspiracy, kila kitu ni conspiracy. Unajua kuna tactic moja, alafu pia lazima watu wasome sana. Kuna tactic moja ambayo inaitwa mimic tactic ambayo inatumika sana na CIA na watu wengi. Kunapokuwa kuna ukweli na uko katika mikono ambayo sio salama, ambayo inaweza ikawadhuru wahusika, wanachokifanya mimic ni kufananisha. Wanastoa story zingine zinazofanana fanana, lakini zina scenario tofauti au theory tofauti, zinakuwa nyingi kiasi kwamba hata ile ukweli inapotea mule ndani. Huyu mmoja ataambiwa bana, jamaa alipigwa risasi saa 4:05. Huyu atasema no, ilikuwa saa 4:20. Huyu mwingine atasema nini? Kwa hiyo unasikia vitu vingi mpaka hujui tena uamini nini. Sasa uwezo wa kuchambua katika hayo mazagazaga yote mpaka uweze kujua hizi ni pumba, hizi ni pumba, hii hapa ndo mchele wenyewe, ndo kinachotofautisha analyst mmoja kwenda mwingine.
Wow, umeielezea vizuri sana. Turudi Mashariki ya Kati na naongea na wewe kwa sababu nilikuambia last time kwamba napenda mtu ambaye yuko informed, hayupo influenced. Kwamba huyo mtu ni kwamba akikutana na fakti mpya anaweza akabadilisha namna na hiyo ndo namna ya kuwa mchambuzi mzuri.
Kabisa.
Sasa turudi kwenye huu mgogoro. Kuna baadhi ya fakti ambazo huwa zinazungumzwa. Mfano, kuna eneo linaitwa Temple Mount pale ambalo ni eneo ambalo ni muhimu na sensitive sana duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa Wayahudi ndo lilipo lile hekalu ambalo walikuwa wanasali miaka yote. Kwa Wakristo ndo kaburi la Yesu lilipo na aliposulubiwa, na kwa Waislamu ndo kuna msikiti wa Al-Aqsa ambao ni sehemu muhimu kwa Waislamu baada ya Maka na Madina, safari ya usiku ya Mtume ile, nadhani wewe unaelewa zaidi upande huo.
Ndio. Isra wa Miraji ndio.
Yes, so ukiangalia hili ni eneo moja, lakini lina vitu vitatu tofauti. Lakini kwenye yale majengo yote matatu, jengo la zamani kuliko yote ni jengo la Wayahudi. Kuna watu wanasema, unawezaje kusema kwamba Wapalestina ndio walikuwa wenyeji wakati hata ule msikiti ulipojengwa juu pale kulikuwa kuna jengo ambalo lilibomolewaga na tawala za nyuma sana nyuma kabla ya huo msikiti kuja kujengwa. Fakti kama hizo uwaga, wewe ambaye ni mchambuzi uwaga unazijibuje?
Sawa. Kwanza, moja ya deception ambayo imetumika na imefanya kazi vizuri sana ni kutumia picha ya Temple Mount ambayo ndo lile kama jengo lina pembe kama 8 lile hexagram, na kuaminisha watu kwamba ile ndo msikiti wenyewe. Ile Temple Mount ni tofauti na Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa Yenyewe iko ndani ya
Compound moja, neno moja.
compound moja, yes, lakini msikiti wa Aksa ndo ule uko kushoto uliojengwa na Suleimani alayhi salam, na ulijengwa na majini. Unajua Mwenyezi Mungu ni muweza wa vyote, kila mtu kampa miujiza yake na uwezo wake. Nabii Suleiman au King Solomon, Mungu alimpa, alikuwa ni mtume lakini alikuwa ni mfalme, alimpa utajiri ambao haujawahi kutokea na alimpa uwezo wa kuamrisha wanyama, majini na upepo. Sawa. Kwa hiyo majini yalikuwa anafanya kazi kwa amri yake yeye, ndo alikuwa anajenga ule msikiti.
Okay, unaamini kweli Suleiman alikuwa superpower au ni sifa zile za wafalme wa zamani walikuwa knowledge ya watu walikuwa ni ndogo?
Hebu labda unifahamishe superpower unamaanisha nini ili nijue na kujibu.
Yaani huyo mtu unajua ukimleta kwenye hii dunia sasa hivi huyo mtu ni mtu ambaye ni kwenye movie za Marvel. Anaweza akachukua, yani kuna msikiti jengo linapanda au kuona watu, ni mtu mwenye superpower. Unaamini kweli Suleiman alikuwa ni mtu wa aina hiyo in real life?
Ni kweli, ni kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Umeelewa?
Lakini Mungu si hadi leo.
Ah, hujanielewa. Ndio maana nikasema kwamba Mungu ni muwezo wa yote. Kila mtu amempa uwezo wake kutokana na hekima yake. Nabii Suleimani hakuwahi kufufua wafu, ila kuna mitume waliwahi kufufua wafu kama Nabii Isa alayhi salam na wengine. Sawa. Kuna mitume ambao hawakuwahi kuongea walipokuwa vichanga. Nabii Isa aliongea alivyokuwa mchanga kabisa, na chini ya siku 3 aliongea na akatoa hotuba. Sawa.
Is it okay? Is it okay? Unaamini kwamba hicho kitu kipo in real life kwamba Yesu alifanya hivyo?
Yes, kwa sababu imethibitishwa kwenye Quran.
Lakini ni vitabu vya historia. Kwa mfano sisi Bible zaidi ya 75% ni pure history.
Sawa. Sasa ndio maana nakwambia, yani lazima uwe na logic fulani ya kuweza kuchambua hivi vitu.
Kwa nini? Okay, logic unaitumia kama mtoto wa siku 3 au miezi 3 anaweza kaongea, ni logic gani?
Okay. Tunaanzia hapa kwamba naamini kwamba uwezo umetoka kwa Mwenyezi Mungu, cha kwanza.
Okay.
Sawa. Na naamini
Kwa hiyo tuko kwenye metaphysics.
tutakuja mpaka kwenye reality. Na naamini kwamba Mungu anaweza vyote.
Okay.
Anabadilisha usiku na kuwa mchana na mchana unakuwa usiku.
Okay.
Sawa. Anatoa kilicho hai ndani ya kilichokufa na anatoa kilichokufa ndani ya kilicho hai, kama kuku na yai.
Okay.
Sawa.
Okay. Okay.
Kwa ufupi kabisa. Au mzoga unaweza kuwa ni iliyokufa lakini wakatoka funza ambao ni wako hai. Sawa. Hiyo ni mifano. Sasa hiyo ya kwanza. Ya pili, naamini Qur'an inachokisema ni sahihi, lakini hata Qur'an yenyewe mimi kama mimi mtu ambaye nina logic inabidi ni challenge hii Qur'ani ni kweli au nimezaliwa tu nikaaminishwa kwamba Qur'ani ni kweli? Sawa. Sasa hapo kuna kitu kinaitwa law of probability. Sawa. Law of probability ni kwamba inapotokea, nikikwambia hapa ndani kuna shilingi 100 ndani ya hii, basi inamaanisha ndani kuna shilingi 100 kwa sababu iko moja. Nikiigawa hii mara mbili, law of probability inageuka kuwa 50-50, kwa sababu inawezekana ile shilingi 100 iko kwenye nusu moja au ile shilingi 100 ikawa kwenye nusu mbili. Kwa hiyo probability inakuwa ni mara mbili. Ndio ile hata kwenye odds za watu wa gaming wanatumia. Nikiigawa mara tatu, probability inaongezeka, inakuwa ni 1 kati ya 3. Sawa? Kwa hiyo the probability inavyoenda. Sasa tukichukua law of probability tunaanza kuiapply. Tunaichukua hii Quran, tunaanza kuipima. Kuna mambo mengi yamesemwa kwenye Quran, tunaya apply kwa elimu yetu. So far kwa research ambazo zimefanyika, 70% ya yaliyosemwa kwenye Quran yamekuwa proven kuwa 100% right. Mfano, issue ya embryology inafahamika, ilitajwa kabla ya elimu hiyo kutufikia. Cha pili, issue ya bahari mbili ambazo zinakutana lakini hazichanganyiki, hiyo ipo. Cha tatu ambazo ni juzi tu ambayo imethibitika miaka miwili mitatu, the thumping star, an-najmu dhuthakib, Kwamba kuna nyota ambayo inatoa sauti kama ya thumb, puf puf. Juzi wanasayansi kwa kuwa na teknolojia za kisasa wameweza kuisikia hiyo na ikathibitika. Kingine ni kwenye Qur'ani ilisema miaka hiyo wakati wa Firauni wa Musa kwamba tutakuhifadhi mwili wako ili vizazi vinavyokuja waje kuona maovu uliyofanya. Wanasayansi wamekuja kuthibitisha kwanza kwanza alikufa kwa kudrown kwenye maji, kwa kupitia mwili wake na kuona chumvi na kuona baadhi ya vitu. Kwa hiyo ni another probability ambayo imetokea, na hivyo vitu viko kadhaa, ikiwepo kusema dunia ni duara, thumma kawarnahu, kisha tukalifanya duara. Kwa hiyo sasa unapokuja kwenye probability moja, unaweza kusema wameotea, mbili wameotea, lakini unapoanza kuja kwenye probability unazijumlisha unazijumuisha, probability ya kuwepo ukweli inazidi kuwa nzito. Sasa nikishakuja kwamba law of probability imeniambia mimi kwamba so far hakuna chochote ambacho kimekuwa proven, narudia tena, hakuna chochote ambacho kimekuwa proven wrong kwenye Qur'ani. Wapo watu wamejaribu, wamekuja wameichallenge, lakini imeweza kuwa proven sivyo, na kilichosema kule ni sahihi. Sasa Qur'ani inaponiambia kwamba mtakapokufa kuna moto na mtakapokufa kuna pepo, nikiangalia kitabu ambacho kimekuwa kina accuracy hii, mimi nakikubali.
Okay.
Kikiniambia kwamba kuna mtoto aliongea alivyokuwa mdogo kwenye nani Mahdi, kuna kile kama kikapu cha kuwekea watoto, mimi nitaamini. Sijui umeelewa?
Okay, yeah.
Yeah.
Ume make sense kwamba ni kama mtu ambaye amezoea kukuambia ukweli na mara nyingi umethibitisha ukweli wake. Hypothesis zake zinathibitika mara nyingi. Kwa hiyo okay, umeziamini theory.
Sio mara nyingi kwenye imani inabidi iwe 100% correct. Ikitokea hata moja, 1% is wrong, inatosheleza kuidisqualify. Iwapo itatokea siku, mimi naongea mimi kama DJ Sma, ikatokea ikawa proven Qurani inakosa hata 1%, nitaacha kuiamini.
Okay, sitaki okay, mimi naamini vitabu vya dini vilichokiandika kwa sababu ni watu ambao hawakuwa kwanza na maslahi yoyote na sasa hivi hapa tulipo, na kama ulivyosema, lakini naamini pia kwa jinsi ambavyo waliandika, muktadha huwa unabadilika. Inawezekana baadhi ya vitu wanavielezea, sehemu ambayo huwaga tunachanganyana dunia sasa hivi ni kwenye tafsiri hayo maandiko, jinsi ambavyo tunatafsiri. So turudi Mashariki ya Kati, kwa sababu ni mgogoro ambao ikishakuja kwenye dini, ikishakuja kwenye history, sometimes inafanya watu wanaanza kuwa na emotion badala ya kutumia logic.
Yes. Yes. Logic. Yes.
Yeah, kwamba unatumia hiyo logic. So ulikuwa unazungumzia kwamba lile eneo la Temple Mount liko eneo moja, lakini the fact kwamba jengo la kwanza pale kuliko yote ni jengo la Wayahudi halimpi Netanyahu unani nini tunahitaji uhalali wa kuweza kufanya hichi anachokifanya, kwamba hey, hii nchi miaka mingi tumekuta hapa Waarabu tuko Wayahudi tumekaa miaka mingi tunagombana kabla hata hazijaja hizi dini, na mpaka sasa hivi bado tunagombana.
Yes. Yes.
1947 pale tukaambiwa okay, kila mmoja apewe upande wake, lakini wakati huo tumeshanunua asilimia 10 tu 20 kutoka kwenu Waarabu, tumeshajenga, lakini bado hatuelewani. So sasa hivi sitaki mambo ya nchi mbili, bora tuwe na taifa moja ambalo hili taifa moja litakaa Waarabu na Wayahudi. Nilikuwa namsikiliza profesa mmoja, sijui kama umemuona, wa Kichina anaitwa Jiang Shu. Hivi umtafute huyu mzee. Ni jamaa ambaye yuko deep sana profesa huyu. Yeye amekuja na theory moja ambayo nilitaka kusikia kutoka kwako. Anasema Israel wanachokifanya pale Gaza ni kitu ambacho amekiita ni tambiko. Wanafanya tambiko la damu, na ameelezea hivyo fact zake, naye anasema kwamba kile kinachoitwa Gaza ni kasehemu kama Kinondoni, ambako huwezi ukasema eti taifa kubwa lile linapigana mataifa lote imeshindwa kumaliza Kinondoni muda wote, na wangeweza hata kutumia sumu, wangeweza kutumia maji, wakaweka sumu, wana namna nyingi za kuua watu wengi kiasi kile, kama lengo lao lilikuwa vile. Lakini anasema Ni sacrifice ambayo ilibidi ifanyike hadharani na dunia ione, na wanavyopiga kila mahali unavyoona hivyo, wanataka dunia iwe kichaa, ianze yote kuipinga Israel ili wafikie yale maandiko yaliyosemwa kwamba dunia nzima itapambana na lile lile taifa. Ni mtu ambaye alinifikirisha na akanikumbusha sana DJ Sma. Nilitaka kusikia ni kitu ambacho unahisi ana make sense.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo ana make sense, kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda tunatofautiana. Maybe nitampa nafasi kumsikiliza zaidi ili nipate kusikiliza concept yake.
Okay.
Kwanza unavyosema kwamba ile sehemu ilikuwa ni ya Kiyahudi, kwa hiyo inampa justification ya Netanyahu kufanya anachokifanya. Sasa tuangalie Netanyahu anafanya nini?
Sio kuua, sizungumzie kuua, nazungumzia idea yeye kutaka kwamba anataka ili taifa liwe moja la Israeli.
Anaua. Ehe.
Sikubaliani hata kidogo na kinachofanyika pale kwa mauaji ya watoto na watu wasio na hatia.
Sawa. Sasa Benjamin Netanyahu ni katika wale ambao nilikwambia Wayahudi. Yeye ni Ashkenazi Jew. Yeye kama yeye. Yaani Ashkenazi Jew ni watu ambao ni Wayahudi ambao wametokea Ujerumani, Poland na Urusi. Umeona eh? Alafu shida imeletwa na Zionist, sio Jews, sawa, wala sio Israelites, kwa sababu kabla ya Zionism kuja na harakati zao za kisiasa, Wayahudi, Waislamu na Wakristo walikuwa wanaishi kwa amani sana pale Jerusalemu na Israeli kwa ujumla.
Okay.
Huwezi kuamini, yani nikikwambia mpaka uone facts ndo utaamini, na ushahidi upo. Wale waliokuwepo pale wanakwambia kwamba mtoto wa Kiyahudi alikuwa ananyonyeshwa na mtoto wa Kiarabu au Muislamu. Mtoto wa Muislamu alikuwa analelewa na Mkristo, kwa sababu unajua Wakristo waga wanatengwa sana katika hii, inaonekana kama ni Waislamu na Wayahudi, lakini Wakristo wapo pale na wana presence yao ambayo ni muhimu sana.
Yeah.
Umeona, walikuwa wana coexist vizuri mno kwa amani sana. Shida ilianza ilipokuja movement ya Zionism,
Ambayo ni ya kisiasa.
ni ya kisiasa, sio ya kidini. Mwanzilishi wao Theodor Herzl alikuwa ni atheist, ni mtu asiyeamini.
Yeah.
Umeona, na wengine wengi bado sio waaminifu, sio hawaamini katika ibada.
Dini.
Sawa, ukiingia kwenye mfano, kwa mfano tu, anyway, hii tuiache, tutaiongelea huko mbele. Kwa hiyo shida, coexistence is not a problem. They used to coexist vizuri mpaka Wazionist walipoanza hizi vurugu, kwa sababu leo hii mi na wewe ni washikaji, tunaishi, tunafanya biashara vizuri. Nikishaanza sasa kutaka kuanza kuchukua mali yako au demu wako au mke wako au gari lako, wewe lazima utareact. Vipi? Lazima utajitetea, ndo nature ya binadamu, sawa. Hata kama kuna mtu ambaye labda mwanzo atakuwa mpole, lakini itafikia kipindi ata nani. Sasa ukianza kufanya hivyo, alafu mimi nageuka, unaona huyu sasa mkorofi, ananishambulia, anachukua vitu vyangu, wakati mimi ndo nilianza. Na wakati kabla ya huu mgogoro tulikuwa tuna coexist, tunafanya biashara vizuri, tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tunatoka vizuri, umeelewa? Kwa hiyo before alikuwa hamna shida. Hii shida ni artificial ya kutengenezwa. Wao wana thrive kwenye chaos, yani ni kama nzi. Nzi ana thrive kwenye majalala, kwenye vyoo kule. Nyumba ikiwa safi hivi umkuti, sio eneo lake lile, umeelewa?
Unazungumzia utawala lakini sio Waisraeli kama watu.
Utawala no, sio Israeli. Yani Jews hawana shida, Israelites hawana shida, tumecoexist nao miaka na miaka. Wenyewe wanakuambia kwamba our golden era, kipindi bora kabisa cha Wayahudi ilikuwa ni chini ya Waislamu.
Exactly.
Jews wenyewe
Na by the way ni historia ipo pana sana kwamba hata wakati Wakristo wanawaua Wayahudi, Waislamu walikuwa ni marafiki na Wayahudi, Na mfalme wa Persian ndo aliwatoa Wayahudi kutoka Iraq ambao ni Babylon, akawaambia, "Hey, rudini." Na by the way, yule mfalme ndo alijenga ili hekalu kwa mara ya pili. Watu hawasemagi Wayahudi walijengewa na mfalme ambaye ni Muislamu.
Yes. Omar bin Khattab baada ya kushinda pale akaingia, akaitwa na Euphrenius, akaambia okay, njoo, akakaribishwa tuingie ndani. Akaenda moja kwa moja katika sehemu ambayo ndio ilikuwa hiyo hekalu lile la pili ambalo lilivunjwa lile, akakuta limegeuzwa jalala. Akamuuliza, mbona jalala, Wayahudi wako wapi? Akasema Wayahudi ni marufuku kabisa. Mwenyewe hebu fikiria sasa hivi mfano wake, labda Putin aende kwenye jalala aanze kusafisha kwa mikono yake, au Trump. Omar bin Khattab alikuwa na jeshi kubwa ambalo ndo limetoka kuchukua Jerusalem, akaanza kusafisha Temple Mount kwa mkono wake mwenyewe. Wale wafuasi wake walivyoona wakavamia pale, wakaanza kusafisha, akasafisha, alafu ndo akatoa amri, watafuteni Wayahudi popote walipo, warudisheni hapa na wapewe haki zao na walindwe. Sawa. Same thing kwa Salahuddin al-Ayyubi, he did the same thing. Tena wakati wa Salahuddin al-Ayyubi, baada ya kuchukua pale, akakuta kuna mgogoro kati ya madhehebu tofauti tofauti ya Kikristo. Kila mtu anaitaka Holy Sepulchre ambayo ndio msikiti, kanisa ambalo la muhimu zaidi katika imani ya Kikristo. Alichoona kwamba wanagombania, Orthodox wanataka, Catholic wanataka, Protestant wanataka, kwa sababu atakayemiliki funguo ile ndo ana kama vile yeye ndo yuko sahihi, ana nguvu zaidi. Akaambia kuondoa huu mgogoro, akateua Muislamu ambaye mpaka leo hii zaidi ya miaka 800 ndo mwenye ufunguo. Kila siku ya Mungu anaenda anafungua. Mpaka leo hii tunaongea sisi tuko hapa, Mwamba na familia yake wameenda wamefungua, Wakristo wanaingia wanafanya ibada, wakimaliza anafanya usafi, anafunga, ndo ilivyo.
Ngoja kwanza. The same guy, the same guy.
No, kizazi chake.
Okay, hapo nimekuelewa.
Hiyo familia imekuwepo pale for almost 800 years, kwa zaidi ya miaka 800. Kwa hiyo shida haijawahi kuwa kati ya Waislamu, Israelites wala Wakristo, umeelewa? Ila kuna issues za kisiasa ambazo ndo zimepelekea shida. Ni kwamba watu hatusomi, kila tunachopewa tunakipokea kama kilivyo. Sasa hawa kina Netanyahu na Ashkenazi Jews wenzao ndo wamekuja kuvuruga kila kitu. Sawa. Sasa kuna ile pale kwanza, wana the Greater Israel wanataka waichukue, kama ushaiona ramani, nishaiongelea several times. Sawa. Alafu
Ambayo inachukua mpaka Golan ya Syria, sehemu za Lebanon ya kusini.
inaenda mpaka Saudia, Greater Israel.
Watatoboa.
Sasa ndo hicho wanachokielewa.
Okay.
Sasa alichokisema huyo mshikaji profesa wa Kichina ana point kwamba wanataka walianzishe vurugu. Unajua tunapoelekea kuna taifa lenye nguvu zaidi duniani linakuja kuwa baada ya kuanguka kwa Marekani ni taifa la Israeli. Umeona eh? Kwa hiyo wanachoandaa ni kuingiza Marekani, kuinyonya kadri inavyowezekana na kuingiza kuidhoofisha kadri inavyowezekana ili wao ndio wawe dominant nation in the world. Sawa. Alafu alichokisema kuhusu mambo ya kafara pia ina ukweli wake, kwa sababu juzi wametoka kutoa kafara wa the red heifer, yule ndama mwekundu yule washamtoa. Soon utaanza kusikia ivunjwe ile Masjid Aqsa ili ije ijengwe the third temple, kwa sababu ya maandalizi ya kumpokea Masihi wao. Ikumbukwe Jews, Mesaya wao sio Isa, sio nabii, sio Yesu.
Yeah.
Wao kwenye Talmudi imeandikwa kwamba Yesu yuko motoni. Sasa hivi tunavyoongea yuko motoni, anaungua na yuko kwenye chungu cha moto chenye kinyesi. Hawamwamini Yesu. Umeona? Wanaamini kuna Mesaya wao ambayo ndo atakuja. Na haya yote nimeelezea in details kabisa kwenye hiyo mgogoro wa Israel na Palestina.
Na wana logic lakini, wana logic, right?
Sasa wao zaidi ni theological.
No, lakini wao wanaamini kwa sababu unajua wao ndo walianza kuexist kabla ya Wakristo na Waislamu, si ndio? Kwa hiyo idea kwamba walikuwa wanamsubiri Masihi na atatoka kwenye ukoo wa Daudi vimeandikwa kwenye kitabu chao.
Okay.
Sasa Yesu alikuja kweli, anatokea ukoo wa Daudi, lakini vitu vilivyoandikwa kwamba kwa mfano ataondoa kwenye matatizo, hawatanyanyaswa tena, hawatafanyiwa nini nini, yale yote ambayo Masihi atakuja kuyafanya hakuyafanya Yesu.
Sawa.
Yesu akiwa na miaka 34 tu, Waroma wakamsulubisha. Though kuna watu wanaaminigi Wayahudi ndio walimsulubisha, lakini Yesu alisulubishwa kipindi ambacho serikali ilikuwa ni ya Roma. Kwa hiyo mchakato ulifanyika na Warumi. Kwa hiyo wenyewe wanaona ni kijana wa alizaliwa miaka 34 akagombana na serikali, serikali ikamuua. Unaona kama wana point.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Hii ni chapter ambayo niliiruka kwa sababu sikutaka kuirefusha, lakini naigusia kwa kidogo.
Okay.
Jews ni watu ambao wamekuwa ni watata katika historia ya dunia.
Yote, yeah.
Sawa. Wakati Yesu yupo ambao wanamkataa.
Yeah.
Wakati Yesu yupo, walipoona kitu ambacho kinawafeva wao, walikuwa wanamkimbilia yeye, na walikuwa wakiona kitu akiwafeva wanamwangushia jumba bovu yeye. Unafahamu kile kisa ambacho cha wamemfuata kwamba Kaisari ana, okay, na paraphrase, Kaisari anataka tumpe kodi
Kodi, tozo.
tozo. Sasa inakuwaje? Huo ulikuwa ni mtego, kwa sababu akiwaambia msimpe Kaisari, wanawaambia wa Roma, mtume wetu sisi katuambia tusimpe Kaisari, kwa hiyo hatutoi. Jumba bovu linamwangukia nani? Yesu. Akikataa, akiwaambia wapeni, watamwona huu kwamba msaliti sio mwenzetu. Sifa ya mitume, wanatakiwa very smart kichwani. Sisi katika imani yetu tunaambiwa mitume wote they are supposed to be very smart kichwani. Moja ya sifa zao nne ambazo wanatakiwa nazo. Akaambia hebu nipeni hiyo coin, akaichukua akaikamata. Kuna picha ya nani? Ya Kaisari. Akaambia Kaisari, hey, hii ni ya Kaisari, sio tena, msilete mambo ya kidini tena hapa.
Mpeni Kaisari.
Ya Kaisari mpeni Kaisari. Kwa hiyo akawa ameipangua vizuri. Same thing walipomfuata, oh Lord, oh Lord, tumemkamata huyu anazini, yule mwanamke aliyezini. Akaanza kuandika kwenye nani pale, mtu yeyote ambaye kati yenu nyinyi, akawaambia kati yenu nyinyi ambaye ni msafi hana dhambi aanze kumpiga huyu mawe. Si mnataka apigwe mawe? Sasa pale ulikuwa ni mtego, wangemuua yule, alafu Waroma wakaja wangesema tumeambiwa na mtume wetu tumuue, na akiwaambia msimuue, watamuona wewe msaliti, unaenda kinyume na maandiko yetu. Lakini Nabii Isa, Yesu alikuwa Mungu amempa ujanja, akasemaje? Hakuambia muueni wala msimuue, ila akaambia yeyote kati yenu aliyemsafi ndo aanze kupiga mawe. Umeona?
Kwa nini okay, kwa nini mnamuhusisha Yesu na kwamba hizo ni busara za Mungu? Naona ni akili za kawaida tu za mtu anayemeditate, mtu ambaye kwa kipindi kile ni mtu ambaye hana kelele sana, ni mtu ambaye hana hata sensi ya umri wake, kwa sababu by the way Yesu kipindi kile wakati anazaliwa na kukua kwake, watu binadamu walikuwa hawahesabu muda kama sasa hivi, sijui mwaka wa pili wakaja nini nini. Kwa ameishi akiwa free sana. Labda ni busara za kawaida sana hizo. Kwa nini uwaga mnazitreat kama there is something divine kuhusiana na huo mchongo? Ni mtu ana yani kama Tundu Lissu tu au nani?
Sawa
Yeah, mtu yoyote ambaye ni anaenda kinyume na serikali anajua jinsi ya kucheza na waandishi wa habari.
sawa, unachosema ni logic na inatakiwa kujibiwa kilogic.
Oh yeah.
Nikikurudisha nyuma kwenye ile same same logic ile ambayo tulirudi ya kwamba maandiko mimi kuithibitisha kama Qurani sahihi sio sahihi, tukaenda logic mpaka pale. Sawa. Na sisi tunafundishwa hivi kwamba tunatakiwa tuwe wenye kushukuru,
Okay.
na unapokuwa una neema una sifa zote unaruhusu kwa yule. Ndio maana kwenye Wakristo kuna usemi wanasemaje, ni kwa neema ya Bwana.
Yeah.
Yani ni neema za Mungu. Na sisi kwenye Qur'an nasema fama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mlionayo nyinyi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Umeona? Na ndo maana ukiingia sasa logically, hivi dawa inaponyesha iponyeshi?
As far as Mr. Cosmas Maduli is concerned, anasema dawa inausaidia mwili kujiponya, sio dawa inaponyesha mwili.
Sawa. Sasa tumuulize swali, wagonjwa hao hao wana ugonjwa huo huo, wana blood group same, wanapewa dawa hiyo hiyo, mmoja anaponya, mmoja haponyi. Umeona?
Ni reaction, labda kuna reaction ndogo ndogo za kisayansi.
Haya, sawa. Tunaingia kwenye law of probability. Sawa.
Okay. Yeah.
Chakula, watu mnapewa kipimo kile kile, chakula kile kile. Kuna mmoja akifika nusu ya sahani ameshiba, mwingine anamaliza sahani nzima hajashiba, alafu anachukua mpaka cha mwenzie anakula, ana nani. Sawa. Hizo scenario ziko kadhaa, utakuja kuelewa kwamba nyuma ya hivi vitu kuna greater power ambavyo ndo inaviwezesha. Ndo maana mpaka leo science haijaweza kusema roho ya binadamu ni kitu gani. Sio moyo huu wa nyama, roho. Kwa nini mwili upo pale, lakini ile roho ikiondoka, binadamu ndo mwisho wake. Kila kitu chake kipo, Macho, masikio, damu, kila kitu. Lakini ile roho tu ikishachomoka kwisha. Ndio maana kwenye Qur'ani wanasema wayasaluna ani ruh, na wanakuuliza kuhusu ruh. Kul, sema hiya min amri llah, ni kutoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana unakuta mtu dakika moja ni mzima, dakika moja roho ikichomolewa kwisha habari yake, tunambadilisha jina. Sawa, marehemu.
Marehemu.
Kwa hiyo nyuma ya unakuta kwamba kuna nguvu ambayo ipo. Ndio maana kuna vitu ambavyo sisi tunavihusisha kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi napenda sana haya maswali kwa sababu yananijenga. Cha pili, nishasema kama unakumbuka kwenye nani iliyopita, mtu yoyote ambaye anaamini dini yoyote alafu anashindwa kuitetea hiyo dini au hiyo imani, then hastahiki kuabudu hiyo dini. Au kama dini yako au imani yako au hata sio dini au hoja yako ya kitu chochote unashindwa kukitetea, either hicho kitu hakiko sahihi, ndio maana kinashindwa kutetewa, au wewe hauna sifa zinazohitajika lazima uweze kujichallenge. Bro, mimi nishai kukaa na kujichallenge nikasema mimi nimezaliwa Muislamu, naamini nilichoaminishwa, lakini kama vile ninaamini kwamba Uislamu ni dini sahihi na nikifa naenda peponi, kuna mwenzangu Mkristo ana imani hiyo hiyo na kuna mwenzangu Muhindi anaamini hiyo hiyo. Nikamwomba Mungu, kwa sababu mimi naamini Mungu, nikamwambia nielekeze njia iliyo sahihi. And long story, ikatokea scenario tofauti katika maisha yangu na hivi nikajifunza nini na vitu kama hivyo. Nilipojiridhisha ndo hii, nikaenda kusoma for 5 years, nikasema siwezi nikafata dini ambayo sijaisomea. Nikaenda kusoma for 5 years.
Wow.
Umeona? Alafu nikarudi naendelea kujiongezea elimu. Bro, hamna kitu kitamu kama elimu. Yaani kwa mtu ambaye anapenda kuelimika, the more unajifunza. Nilichokuwa nakijua jana mimi sio ninachokijua leo. Leo pia nimejifunza hapa katika muda mchache tuliokaa, nimejifunza mambo kadhaa ambayo nitaenda kuimplement.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nashauri watu tuweze kujiongezea elimu, alafu tusiogope kuwa challenged. Inapokuja challenge ipokee. Na kitu kama mtu hujui, sema sijui. Mimi kuna vitu vingi wanasema sijui.
Yeah.
Umeona?
Na by the way, sio uwezo mdogo, ni uwezo mkubwa sana kusema sijui, unajua eh?
Yes.
Yeah.
Yaani wanasema kusema sijui ni nusu ya kujua.
Yeah.
Kwenye philosophy au falsafa kuna kitu kinaitwa jahil na jahl mrakab. Wakati nasoma, jahil ni mtu asiyejua na anajua kwamba hajui. Huyu mtu ni rahisi sana kudeal naye kwa sababu hajui na anatambua kama anajua, ni rahisi kumjuza na kumwelewesha. Ila kuna jahil mrakab, ni mjinga ambaye ujinga wake umepandiana juu, hajui lakini hakubali kwamba hajui, anaamini anajua. Huyu mtu ni ngumu sana kumwelewesha.
Yeah.
Kwa hiyo wanasema kukubali kwamba hujui ni nusu ya kujua.
Yes. I say, umekuwa ni mjadala fulani hivi DJ Sma.
So
Sijui nimetumia muda wako kiasi gani. Mimi kiukweli natamani tuendelee, lakini nahisi nimetumia muda wako mwingi sana brother. Sasa tuendelee kwa kuhitimisha. Nilikuuliza hili swali kwamba nitataka kujua kwa jinsi tumeongea huu mgogoro wa Mashariki ya Kati and everything. Mwisho wa siku Netanyahu ni binadamu, huwezi kujua kama atatoboa, ataweza kufanikisha hicho anachokitaka, na akija mwingine, unajua kuna kesi zinamwandama, kuna uchaguzi unakuja, kuna a lot is going on. Nilikuona kama umekatia tamaa kwamba eti huu mgogoro binadamu hawezi kuumaliza.
Ukiingia theologically, kimaandiko, ni maandiko yote yanasema kwamba kuna sehemu lazima mufike. Maandiko yanasema kwamba lazima mfike kwenye Armageddon, vita vikuu vya dunia vya tatu, na huku sisi tunaita Al-Malhama al-Kubra, vita vikuu vya dunia, na imetafsiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, itatoka duhan, moshi mkubwa ambao utapanda juu, ambao umetafsiriwa kama nuclear war. Umeona eh? Na vitu vingi ambavyo alivitafsiri vya kipindi cha nyuma. Mfano alisema kwamba katika dalili za siku za mwisho za kiyama ni kwamba mlima Euphrates utakauka. Watu ambao wanafuatilia mlima Euphrates, sio mlima Euphrates, mto Euphrates umekauka kwa kiasi kikubwa sana so far, kama watu wanafuatilia. Akasema kwamba Uarabuni ambapo ni jangwa, itarudi itakuwa kama bustani, na sasa hivi pameanza kutokea uoto. Akasema kwamba siku za mwisho kutakuwa kuna matetemeko mengi ya ardhi, na kweli yapo mengi yanatokea. Akasema watu watakufa kwa makundi makundi, kwa wingi wingi. Ndio hivi vita ambavyo tunaviona kila sehemu na dalili zake zingine. Sasa tukirudi hapo, ndo tunakuja kwa hiyo profesa alilosema kwamba lazima vita vikuu vya dunia vipiganwe. Hapo nitaingia kwenye engo nyingine sasa, ambayo ni engo ya Kifrimason Illuminati. Kuna bwana anaitwa Albert Pike. Albert Pike ni mmoja wa Illuminati na Freemason wa ngazi za juu kabisa ambao ni 33 degrees Freemason. Sawa. Hayo makala actually ndo na ulivyonipigia nilikuwa na edit nimalizie ya pande kwenye YouTube channel ya Djsma255. Alitabiri mwaka 1876 aliandika barua kwenda kwa Manzini wa Italia, akamwelewesha vita vikuu vya dunia vitatu, akaeleza ya kwanza na jinsi itakavyopiganwa na sababu ya kupiganwa kwake, na kweli vita vikuu vya kwanza vikatokea exactly kama alivyotabiri. Ikaja vya pili akatabiri exactly the same na ikatokea kama alivyotabiri. Alafu ya tatu sasa ndo ametabiri na akasema vita vya tatu ina, tena sikiliza, pay attention, anasema itatokea kati ya political Zionists. Zingatia political Zionists, ndo hayo ninayokuambia kwamba matatizo ni hawa Zionists ambao it's a political movement and the Muslim Arab world na jumuiya ya Waislamu wa Kiarabu ambayo watapigana wenyewe kwa wenyewe, watadhoofishana. Alafu akasema na hizi nchi zingine na wao watakuwa na vita ambavyo vitawachosha kiasi kwamba watakuwa hawawezi tena kupigana wala kujihusisha tena. Sawa. Na akasema hizi fitna zinatakiwa zifanywe na maagentur au maagents wa Illuminati ambao ndo wamechomekwa chomekwa kila sehemu, ndo wanasababisha hivi vita.
Okay.
Alafu akasema baada ya hapo tuta release fascist na atheist. Tutaruhusu sasa atheist ni watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu, watakuwa kwa wingi, na ndo maana nikaongelea nikasema sasa hivi kumekuwa kuna mwamko mkubwa watu kwamba hakuna Mungu, hizi dini hazifai, vitabu hazifai.
Yeah.
Yote sio bahati mbaya, ni ajenda ambazo zinaandaliwa.
Okay.
Alafu ndo tutaileta sasa, nikumalizie kwenye hiyo barua. Alafu sasa ndo tutaileta dini ambayo itampokea sasa kiongozi mkuu ambaye ndo nani? Ambaye ndo Lucifer. Na by the way watu wanamchanganya gari Lucifer na shetani, wao ni watu wawili tofauti. Lucifer atakuwa ni binadamu, atakuwa na jicho moja, kama ndio maana alama zao zote ni jicho moja. Na actually sisi kwenye Qur'an, kwenye hadithi ndo Masihi Dajjal.
Ndo Masih Nejad.
Yes, Dajjal.
Nejad. Okay.
Dajjal ndo Antichrist.
Dajjal, yeah, Dajjal.
Dajjal ndo huyo atakayekuja na atatawala dunia. Sasa unaona alichosema kwamba jamaa anachokonoa au anachokonoa ili kutokee vita dunia nzima. Juzi simuona akapiga Qatar.
Yeah, na sehemu ambao wana makubaliano kabisa kwamba gusa kote, lakini wote tumekubaliana Kuwait, Qatar usiguse.
Usiguse. Alafu baada ya pale kawapiga tena biti, sio kwamba hata kaomba msamaha kwamba msipowatoa hawa au kuwafikisha mahakamani sisi tutapita kote kokote tunapotaka kwenda. Sawa. Kwa hiyo hizo ni chokochoko ambazo zinaenda, alafu ukiangalia kujoin dots, kabla ya pale kapiga Yemen, kapiga Syria, kapiga Tunisia, kapiga Lebanon.
Iran alianza na uchokozi na Iran, amepiga hadi Iran kwa mara ya kwanza.
Okay, kuna vile vita vya Iran. Mimi naongelea hapa kama ndani ya mwezi mmoja kapiga piga, yaani yeye umeona sasa, ndio ile ukiangalia barua ya Albert Pike unaielewa.
Ah,
Zionist Israel watapigana na nani? Na Muslim Arabs. Kwa hiyo angalia Zionist Israel anavyodeal na hawa, inabidi hawa wapigane ili itokee hivyo vita. Umeona?
Yeah. Kwa hiyo maana yake unakubaliana na Profesa Jiang Shu kwamba huenda kweli hao jamaa wana trigger hicho kitu kitokee.
Of course wanachokifanya wanafanya makusudi, na sasa hivi wamekuwa na nguvu kiasi kwamba hawafati tena sheria zozote. Let's say kama Qatar, unapigaje Qatar pale?
Mtu ambaye hana ugomvi na wewe, hana nani, unaenda kuua watu ambao ni, achana na Hamas, kaenda kuua Wakatari ambao walikuwa ni vyombo tu vya usalama pale, na bado anawatishia. Umeona? Na kwengineo washafanya assassination ndani ya UAE. Umeona? Na nchi hizi zingine ambazo wamezifanya fanya. Kwa hiyo yote ni maandalizi, yani tunaenda hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua.
Ni funny kwamba umezungumzia issue ya secret society, jamii za siri, ukanikumbusha kwamba hata moja ya lecture za Professor Jiang alikuwa anazungumza, lakini kwa jinsi ambavyo anaelezea secret society, jamii nyingi za siri zimeanza kipindi cha baada ya Nuhu, kwamba watu wengi wanajuaga dhambi tu za binadamu ndo zilisababisha Mungu akaangamiza dunia, lakini technically kuna issue ya wale jamaa wanaitwa Nephilims ambao walikuwa ni watoto wa malaika walikuwa waliambiwa waangalie binadamu wanachofanya duniani, wakawatamani, then wakakutana nao, wakazaliwa watoto ambao walikuwa wale jamaa hawawezi kufa. So Mungu akaona sasa sio natural binadamu kukutana na wale viumbe, so ilikuwa ni moja ya sababu ya kuwamaliza wale, lakini kuna ambao walibaki zile jamii na au waliokuwa na zile siri ambazo wale jamaa walikuwa wanawapa binadamu, na nyingi ikiwemo mifumo ya benki and everything, na kwa sehemu kubwa, lakini wao wanasema kwamba secret society sio kwamba wanaabudu shetani, hapana. Na wenyewe pia wana mipango mizuri na dunia, ni dunia iendelee kusurvive, hawataki dunia ife. Kwa nini always waga tunaamini hizi secret society zina nia mbaya na dunia, wakati uhalisia ni kwamba kuna hizi nini society ambazo ni za wazi nyingi tunaziona zinasema zinatulinda, lakini zenyewe ndo zinazotuua. Lakini hawa secret society ukizungumzia kina Rockefeller, ukiwaweka hata matajiri wakubwa, ukiangalia wanachokifanya wana fund, hata kama kuna watu wanaumia indirect, but unakuta hawa watu wameajiri watu, wametengeneza system ambazo zinafanya hata maisha yetu yanaenda. Unawezekana wao ndo wanasababisha sisi tunaongea hapa, lakini hizi jamii unazoziona ziko wazi tunazoziabudu ikiwemo dini zimeshafanya matatizo mengi sana ya dunia na hatuziogopi.
Sawa, sasa hapo tutatofautiana mimi na profesa kwenye swala moja kuhusu swala wale malaika wale.
Okay.
Mimi kwenye imani yangu na kwenye Quran inasema hivi kwenye sifa za malaika, wayafaluna ma yumarun, na wanafanya wanachoamrisha. La yasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Malaika ni viumbe ambao Mungu amewaumba, hawawezi kwenda kinyume na maamrisho ya Mungu jinsi alivyowaumba. Yaani ni sawasawa, tunaona sisi tulivyoumbwa, hata tufanyeje hatuwezi kuona nyuma ya kichogo chetu, lazima labda tugeuke, lakini kuona nyuma ndio tulivyoumbwa. Kwa hiyo kwenye imani ya Kiislamu malaika huwa hawawezi kuenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio malaika, umeona eh?
Wait, hawawezi. Kwa nini?
Hawawezi.
Mungu, okay.
Kwenye Qur'ani imeandikwa kabisa kwamba malaika hawawezi, yani wakiamrishwa wafanye jambo watafanya, kwa sababu wametengenezwa bila hisia ambazo zinawaruhusu, hawana free will.
Okay.
Yes, malaika hawana free will. Ndio maana
Hivi sorry, nimekuwa curious hapo.
sawa.
Kama hoja inasemaga hivi, Mungu kama alijua kwamba Eva atakula tunda tuteseke, kwa nini asingemwekea hiyo teknolojia aliyowekea malaika?
Sawa. Sasa kuna kitu kimoja, naamini binadamu ni viumbe wa mwisho mwisho ambao tulikuja kwenye existence. Kabla yetu sisi, ndio hiyo tutakuja sasa kwenye au Nephilim zao kabla yetu
Wanefilia jamani, kwa Kiswahili ni wanefili, wanefili.
Nefili. Sasa mimi nadhani hapo kuna tafsiri tofauti. Kuna wengine wanaita wale ma fallen angel, wengine hata wanamuita Lucifer ni fallen angel, umeona eh? Lakini mimi kwa imani yangu mimi Lucifer ni ibilisi, ni shetani. Shetani, majini wote wameumbwa kwa moto. Ndo maana alipoambiwa amsujudie Adam akasema khalaktani min nar, umeniumba mimi kwa moto, wa khalaktahu min tin, na umemuumba kwa mdongo. Yani mimi ulioniumba kwa moto ni bora nikamsujudie uliomuumba kwa udongo. Akagoma kumsujudia Adam, ndo akafukuzwa. Ila Qur'ani imethibitisha kwamba majini wameumbwa kwa nini? Kwa moto. Binadamu tumeumbwa kwa udongo.
Ndio maana tunapofariki tunawekwa chini, udongo unatutafuna kwa sababu ndo asili yetu. Sawa? Malaika wameumbwa kwa nuru kutokana na Qur'ani inavyoeleza. Sasa
Tuihitaji kwenye kwa muktadha sasa hivi tuseme light,
light, yes, mwanga.
mwanga.
Sasa duniani kabla ya kuletwa binadamu kulikuwa kuna majini, ndo aliletwa wa kwanza hapa duniani, wakaitawala dunia, wakafanya uasi mkubwa sana, na Mungu aliwawezesha. Unajua
Walikuwa na mwili,
eh?
walikuwa na mwili flesh.
Wao mpaka sio walikuwa mpaka leo wana mwili mwili wao ni wa moto, isipokuwa sisi Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema innahum yaraunaka huwa kabiluhu, hakika wao yani sheitani wakabiluhu na shetani wenzie na watu wake, yaraunaka wanakuoneni nyinyi, walakin la taraunahum, lakini nyinyi hamuwaoni, au kama kala Allah salatu wassalam.
Maana yake hawana flesh, maana yake hawana mwili basi. Macho huo.
Maana yake ni kwamba wao wanatuona, lakini sisi Mungu ametoa uwezo wetu tusiwaone. Umeona, wana mwili kabisa wa moto, ila kuna rituals wale watu ambao wanafanya dark magic wale, kuna vitu wakivifanya wanakuwa na uwezo wa kuwaona
Oh.
wachawi.
Kwa nini sasa sinaona kama tayari okay, nachojaribu kusema mwili namaanisha vitu ambavyo ili daftari lilihitaji maajabu ni kitu ambacho kina exist. Sasa kitu ambacho inabidi uwe kwenye metaphysics ukione, maana yake hakipo kwenye physics hii ya kwetu.
Hapana, naomba nikwambie hivi hivi, unajua binadamu uwezo wetu uko very limited. Unajua sisi uwezo wetu wa kusikia ni hertz ngapi mpaka ngapi?
Ya uko limited kwa sababu ya mwili, kwa sababu ya uwezo wa hii housing.
Ehe, ndo maana popo anatumia ultrasonic sound. Kuna sauti akiitoa inampa uwezo wa ku navigate, lakini sisi hatusikii ultrasonic sound. Umeona? Lakini au nikupe mfano mwingine, macho yetu si yanaona, lakini hatuwezi tukaona bakteria mpaka tutumie microscope. Sawa? Je, inamaanisha kwamba zile bakteria zipo? Zipo. Ni kwamba sisi mipaka ya uwezo wetu wa kuona ndo hauturuhusu kuona zile bakteria. Au
Lakini hata kwa vipimo okay, nimekuelewa hoja yako kwamba hata kwa vipimo vya kisayansi pia huwezi kuwaona majini.
kuna baadhi ya vipimo naamini kwamba unaona, kwa sababu wale si wameumbwa na moto. Kuna watu wana uwezo wa kutengeneza, kama ushafuatilia, kuna watu wanafuatiliaga, wanapenda wanafata haunted house, majumba yaliyo na majini. Wametengeneza teknolojia ambayo ina heat sensors, ina sensor fulani ambayo ina uwezo wa kuona baadhi ya majini kwa sababu ya aina ya heat. So wametengenezwa na moto. Sisi frequency zetu ziko limited.
Okay.
Kwa hiyo simply
Ulikuwa okay, turudi kwenye hoja yako, ulikuwa unasema profesa, kama kwenye ile eneo la wale wanefili.
ndio hiyo sasa narudi huko. Hiyo nilikuwa najibu kwamba majini ndo aliletwa kwanza hapa duniani, wakafanya ukatili mkubwa sana na uovu mkubwa sana mpaka wakamwasi Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akawashushia jeshi la malaika likachapa kichapo, likawanyoosha. Alafu ndo Mungu akatushusha sasa sisi, akatuumba sisi. Tulikuwa ni roho kule, akaamua akatuumba. Wakati anatuumba, hata malaika akamwambia, unaumba viumbe ambao watakuja kwa kuasi na sisi tupo ambao hatukuasi. Umeona? Akaambia inni a'lamu ma kuntum la ta'lamun, hakika mimi ninajua yale ambayo hamuyajui. Kwa hiyo akatuumba sisi, akatuleta hapa. Majini yapo na ni wengi kushinda sisi, na yana asilimia kubwa wana wivu dhidi yetu sisi, kwamba sisi si ndo, yani ni sawasawa wewe ulikuwa meneja alafu unakuja unapigwa chini unashushwa kwenye kazi ya kawaida kabisa, alafu kuna mshikaji ndo anakuja anapewa umeneja, unaanza kummind, yani yule ndo kapewa kazi yangu mimi ndo nimepigwa mgeni mgeni tu, afu falafala tu kadogodogo, mimi nina miaka 20 hapa, umeona?
Alafu mgeni mgeni tu.
Kwa hiyo akawa anatumaini Mungu kila binadamu kamwekea malaika sita katika nyakati zote wanamlinda, mmoja yuko mbele, mmoja nyuma, kulia, kushoto, juu na chini. At any time Mungu amewekea wale wamlinde, kasoro unapokuwa jana janaba. Umeona?
Kama unafuatiliaga wazee wetu wa zamani walikuwa wakishatoka kupiga show, hata kama ni usiku utashangaa tukatoka kaenda kuoga. Umeona? Kwa sababu unapokuwa wale malaika ni viumbe watakatifu.
Kwa nini? Okay, this is funny. Kwa nini watu wazito kama malaika wenye teknolojia kubwa hivyo wanafukuzwa na kitu kama janaba? Wanashindwa kuvumilia.
Hawafukuzwi. Sio hawafukuzwi. Wale ni viumbe watakatifu. Sasa unapokuwa na janaba unakuwa sio msafi.
Lakini si natural, si biologically huu mwili umeumbwa, janaba ni vitu vinavyotokea mwilini, right?
Na ni vitu ambavyo vinatokea mwilini, lakini unakuwa hauko kwenye, hata let's say mkojo unatokea mwilini, ni biological ni nani, lakini si ni uchafu japokuwa unatokea mwilini. Umeona?
Okay, ni uchafu kwa sense ya maisha fulani tu, DJ Sma. Unafahamu kwamba kuna aspect ya maisha ambayo watu wanaishi hivyo ndo life yao. Kwa mfano wanyama,
Ndo
binadamu ambao labda wako jela. Kwa hiyo Mungu, wale malaika wanaondoka ukiwa jela.
sasa huko sijajua kwa kweli.
Okay.
Huko sijajua. Ila kwa hiyo nadhani yeye anawasema sasa yeye wale Nephilim, naamini anamaanishi ni wale majini, sio malaika, lakini wale majini waliokuwepo kabla yetu sisi ambao mpaka leo wapo. Na kuna kitu kinaitwa Kabal. Kabal is dark magic ya Kiyahudi, ni uchawi wa Kiyahudi ambao ulisikia juzi katika vita vya Iran vya siku 12, Iran walisema kwamba Israeli walikuwa wanatumia uchawi.
Okay, sikuipata hiyo.
Ukipata nafasi fuatilia, walisema kwamba Israeli walikuwa wanatumia dark magic.
Okay.
Sasa majini, kuna teknolojia nyingi sana ambayo binadamu wanayo ni ya kutoka kwa majini. Ndio maana tukirudi kwa Nabii Suleiman, Bilkis ambaye ni mfalme Malkia Sheba yule, alipokuja kumtembelea akawaambia katika watu waliokuwa wamekaa pale, nani atakayeniletea kiti chake cha enzi kile kabla hajafika? Akatokea jini moja Afrit, kama umeshasikia kuna majini yanaitwa Afrit, imetajwa kabisa kwenye Qur'an, Afrit min aljin. Akasema mimi nitakuletea kabla hujanyanyuka kwenye kiti chako. Umeona? Alafu akatokea binadamu mwenye elimu akasema mimi nitakuletea kabla macho yako hayajapepesa kufumba na kufumua. Na kweli yani Nabii Suleimani, yani kufumba na kufumbua, mwanangu anakuta kiti hichi hapa. Nabii Suleimani ndo wale uliniuliza lile swali, kwa nini hizi neema tunazirudisha kwa Mungu? King Solomon au Nabii Suleimani, kuna siku alikuwa anapita akasikia siafu wanaongea, enyi siafu ingieni kwenye jumba lenu, Suleimani na jeshi lake wanapita, wanaweza wakakukanyageni bila nyinyi kujua. Baada ya kusikia akasema hadha min fadlillah, hii ni kutokana rabbi auzini an akura, rabbi auzini an ashkura ni'matika allati anamta alayhi, e Mola wangu nijalie niwe katika waja wako wenye kushukuru neema zangu. Kwa hiyo watu wote ambao wana elimu, wameelimika, wanakuwa very humble, yani hawapendi credit ziende kwao, wanazirudisha zinapostahiki. Ndio maana ukuta mtoto ambaye amelelewa vizuri akaambiwa da, una tabia nzuri, anasema ah, ashukuriwe mama yangu au baba yangu ambaye ndo kanilea. Hasemi yeye kweli mimi na adabu nzuri. Umeona? So kurudi kwa profesa, nadhani anasema ndo wale majini na wale majini wana
Yeah. Lakini okay, hao majini lakini Wanefili kwenye vitabu vyote hata Bible wamewaelezea kwamba walikuwa ni wana wa malaika Wanefilia.
sasa hiyo kwenye elimu ya upande huo mimi sina.
Okay.
Umeona?
Upande huu mwingine, kwa hiyo kwenu nyie mna Wanefili mnachukulia ni watoto wa majini, sio wa malaika.
Ah, sisi hatuna kabisa nefili katika nani yetu, hatuna hiyo theory ya nefili.
Okay, okay. Wow, ni kitu kipi pia nimekipata kizuri.
Lakini tuna majini ambayo yalikuwepo kabla yetu sisi, ndo wako pale, umeona, na giants wapo kina Thamud na Ad walikuwepo katika nani zetu, na civilization zingine zilikuwepo pale, na hata bodies za magiants kuna baadhi ya sehemu ambazo zipo.
Okay.
Sasa tumalizie kwa kitu cha mwisho ambacho ulikuwa unasema.
Okay. Hicho ulikuwa unamalizia hiyo point hapo, ulikuwa unataka kuunganisha kwamba maanake secret societies zinatoka kwenye mfumo wa majini.
Sasa kuna secret societies ziko maelfu ya miaka going way back, na ziko nyingi sana.
Yeah. Sure.
The most popular ni Freemason na Illuminati, lakini kuna Skull and Bones.
Kuna Z Society pia Marekani nadhani ni maarufu maarufu.
Zipo nyingi nyingi tu yani. Umeona
Uarabuni pia wanazo nadhani.
bro, kila sehemu zipo, ila zinatofautiana ukubwa na ushawishi.
Yeah.
Nadhani Illuminati na Freemason ndo ziko kote. Nadhani hata nchini kwetu tuna manani ya mafreemason yale majengo ya Freemason, umeona eh?
Yeah.
Na vinginevyo. Kwa hiyo wako everywhere.
Wana nia mbaya njema
Wale, najaribu kusema ukiangalia, inategemea anaiangalia anaangalia kwa engo ipi. Kwa ambao wanaangalia, kwa mimi naamini wana nia mbaya.
ya uhai.
Kwa mimi, kwa sababu gani?
Okay.
Wanayemwabudu ni nani? Wanamwabudu Lucifer. Lucifer ndo atakuja wanamwandalia mazingira yeyeye aje, na uashiria wake ndo vitu kama hivyo, unakuta jicho moja, 666, umeona sacrifice ambazo zinafanyika, umeona eh? Kuna makala ambayo nimeandaa nikaweka pale jinsi tunavyoandaliwa kumpokea mpingo Kristo, iko kwenye YouTube channel yangu, utaona mpaka eh?
Watafaidika nini? Ni binadamu wenzetu wale, watafaidika nini? Kwa mfano hizo secret wakileta watu ambao wanajua watakuja kuangamiza binadamu, kwa sababu leo hii wakibaki wenyewe duniani, duniani kwa haina mantiki, wanatuhitaji sisi ili ku make sense ya haya maisha.
Safi. Sasa hapo kuna swala moja ulianza mwanzo kabisa, ndo jibu lake ambalo nakuja kukupa sasa hivi. Unakumbuka uliongelea AI. AI, kuna kitu kinaitwa generative AI ambayo unaweza ukaambia nichoree picha, ikachoree, inaweza kafanya nini.
Yeah.
AI zinamsoma binadamu, zitakuja kumreplace binadamu kwa sababu zinasoma binadamu anafikiriaje, anafanyaje kazi, anafanya nini. Ndio maana sasa hivi unaona kila anayetumia AI, iwe ni Grok, iwe ni ChatGPT, tunazitrain. Itafika kipindi zitashiba. Ndio maana wanataka watupunguze sisi, alafu AI zitachukua nafasi, watabaki wao wachache ambao ndo the superior race, wanajiamini wao kwamba ndo kizazi bora, watabaki wao, watatawala dunia wao kama wao, hawatohitaji tena wafanyakazi. Ndo maana kila siku unasikia kwamba let's say kama Amazon wana.
Lakini na tumia akili ya kawaida, watakosa mademu wakali, watakuwa wapweke, watakosa the sense ya sisi binadamu. Unajua binadamu ni viumbe wa hivi, au unataka kusema wenyewe hawahitaji hii sense ya binadamu wengine?
Aha, sasa hapa nimekuelewa.
Yeah.
Nadhani kama sikosei utani correct. Ukiamini kwamba watabaki wao, unaweza kadhani labda watabakia familia moja au mbili. Hapana, target yao wabaki watu milioni 500. Watu milioni 500 bado ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo kutakuwa kuna pisi kali.
Wanarestore system maana yake.
Yes. Kwa hiyo kutakuwa kuna pisi kali, kutakuwa kuna watu tofauti tofauti, watakuwa na jumuiya yao, ila hawa wengine wote tuliobaki ambao hatuna faida, wote tunaliwa kichwa, wanabakia wao. Umeelewa? Kwa hiyo watakuwa na jumuiya zao wachache, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wao wanaamini hawana faida wataondoka. Alafu vitu vingi vitafanyika na vitafanywa na mashine. Ndio maana movie kama Matrix ukiangalia inakupa ujumbe jinsi gani mashine zilikuwa zinatawala na walikuwa wana generate energy yao vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaweza wakasurvive kwa automation. Sasa hivi kuna supermarket ambayo unaenda unanunua, unamaliza, unaondoka bila kukutana na mhudumu yoyote. Wana ma warehouse sasa hivi ambayo yanaweza kufanya kazi ya warehouse bila kuwa na binadamu hata mmoja. Kwa hiyo AI zinasoma uwezo wa binadamu, zikishaweza zitafata. Na kuna engo nyingine ya conspiracy theorist ambao wanasema AI ni maandalizi ya kuchukua yale majini yale kuyaingiza huku kwa kupitia AI, kwamba yataingia kwenye ile mifumo. Wana mpango, wana system zao ambazo wanataka kuwaleta yale majini, ndio yatachukua nafasi za ndo ambazo ziko behind the AI. Hiyo ni conspiracy theorist nyingine.
Ume ya sikukatiza DJ Sma, umeongea kitu kimoja.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Yuval Harari, nadhani ni Mwisraeli ambaye yuko deep sana.
Aliandika vitabu vingi sana, kama nitakupa link baadaye, lakini watu wengi wanamjua huyu jamaa.
Sawa.
Alikuwa amezungumzia ni historia ya binadamu, na yeye hicho anachokisema alikuwa anasema yes, anaona kwamba dunia inaenda kufika mwisho, lakini sio lazima mwisho kwamba tufe wote kama janga la pamoja, lakini ni namna ambavyo binadamu atatumia AI kuanza kubadilisha kuamini binadamu ni nani. Yaani utakutana na mtu ambaye ni mtu alishakufa, lakini huu mwili alionao yeye ana exist, lakini kwenye mwili mwingine. Kwa hiyo idea ya kifo yote itatoweka.
Yes. Wewe uone anachopush Elon Musk, Neuralink ile uwezo wa kuconnect computer na kichwa na nini.
Yeah.
Wewe unafikiri ile ni kwa sababu gani? Waweze kuchukua yale majini yao ambao ni washirika wao yaweze kuingia pale and take over, kitu ambacho hawawezi kwa sababu kama nilivyogusia pale, wayasaluna ani ruh kwenye Qur'ani nasema wanakuuliza kuhusu ruh, kul hiya min amri rabbi, waambie kwamba ni amri kutoka kwa Mungu wangu. Kama vile Nabii Isa au Yesu alipatikana pasina kuwa na baba, ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu kuwa na ikawa.
Ila hiyo nayo wana maudhui tukiamua kuijadili hapa kwamba eti Yesu hakuwa na mshua au stories ziliamua kumnani kwamba mshua akae pembeni.
Tunaweza tukaitafutia siku tukaijadili. Umeona eh?
Ya, tutaijadili siku nyingine. Tukamilishe kwa kitu kimoja, DJ Sma, sichukue muda wako sana. Tunaongeaga sana kuhusiana na hizi hawa jamaa mipango yao na wanataka kutufanya nini, lakini kuna sense naisikia kwako kwamba huenda wasishinde. Sisi tutashindaje? Unaionaje hii game inaisha? Tunashindaje sisi?
Sisi hatuwezi kushinda,
What?
lakini na wao hawawezi kushinda. Kwa sababu gani? Sisi hatuna uwezo. Atakayeshinda ni muumba wa hii dunia aliyeiumba mipango yake, kwa sababu kwenye Qur'an anasema innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wana mipango yao na mimi nina mipango yangu. Kwa hiyo wao si wanafanya mishemishe zao, mipango yao nini, kila kitu, ila Mungu tayari ana mipango yake, na mipango ya Mungu ndio itakayokuwa, sio ya kwao. Sawa. Kwa hiyo
Itatufeva sisi mipango ya Mungu.
itamfeva mtu yoyote ambaye ndo ile niliyokutajia kwenye maandiko ambayo ilisema basi nitiini mimi. Ilikuwa ni kwenye Exodus 19:5 inasema hivi: sasa kama mtanitii kikamilifu na kushika agano langu, basi miongoni mwa mataifa yote mtakuwa mali yangu. Kwa hiyo itamfeva nani? Itamfeva mtu yoyote ambaye atamtii muumba wa mbingu na ardhi kikamilifu na kushika agano lake, itamfeva. Umeona? Na kwenye Biblia kwenye Psalms 37:29 anasema hivi, the righteous will inherit the land and dwell in it forever. Wema watarithi ardhi na kuishi humo milele.
Okay, wema, wema.
Sawa.
Lakini nilikuja kuona hapa wema na tusio wema, tukaingia wote ndani, hakuna alienda msikitini, hakuna alienda kanisani.
Wema
Hao jamaa wakileta dude kama hilo, unagundua hakuna mwema, wote mtakufa.
Ndo maana dunia sasa hivi iko kwenye chaos. Karibia dunia nzima yani ni vurugu, kwa sababu asilimia kubwa ya watu hawafati agano la Mungu, hawashiki maelekezo ya Mungu. Asilimia kubwa. Wapo wachache ambao ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu na tunamuomba, na kwa sisi ambao tunamwamini muumba mbingu na ardhi, na si atushike mkono tuende, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kutoboa. Fitna ambazo zimetuzunguka ni mbaya mno, kwenye upande wa chakula, kwenye upande wa watoto, kwenye nini, sasa hivi maadili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bila yeye kutushika mkono hatutoboi. Umeona eh?
Udhani kama atakatishwa tamaa sana akiona kwamba sisi wenyewe tumeanza kuhisi hatutoboi, kwa nini tusitoboe?
Ila I say Mungu hawezi kukatishwa tamaa. Yaani
Kwa nini wasibuke Magufuli kadhaa hivi somewhere? Watu wanaenda against the matrix.
sasa kwanza hivi ushai kuona illustration moja ambayo inaionyesha dunia Earth ukilinganisha na Jupiter? Jupiter ni kubwa, alafu ukilinganisha na jua, Jua ni kubwa mpaka dunia kanakuwa kadogo. Alafu unaenda kwenye solar system unaingiza sijui kwenye mpaka Andromeda, unakuja kutikuta kadunia ni kadogo.
Mm,
Sawa. Alafu kuna madude mengine makubwa huko. Kwa hiyo Mungu kaumba hivyo vyote. Dunia sisi ni kitu kidogo sana, yani hatuwezi kumkatisha tamaa wala hawezi akatushindwa. Umeona eh? Sisi tuna hadithi moja ambayo waga inanipa sana nguvu na niwape tu watu faida, kwa sababu itawasaidia hata katika maisha yao ambao watu wengi wanapitia magumu.
mm,
Anasema lau anna awwalakum wa akhirukum wa insukum wa jinnukum, lau wa kwanza wenu na mpaka wa mwisho, Adam yule wa kwanza mpaka binadamu wa mwisho, na jini wa kwanza mpaka wa mwisho, kana ala atka qalbu ahad minkum ma zada dhalika fi mulku shay'a, mkawa wote ni wacha Mungu.
mm,
Wewe fikiria kiumbe yoyote ambaye unamjua wewe ambaye amewahi kuwa mcha Mungu, Abraham, Solomon, Yesu, Nabii Muhammad au nani nani, hiyo manabii wote, hatumzidishi chochote Mwenyezi Mungu kwenye ufalme wake.
mm,
Na ikiwa opposite, wote tukawa kama Firauni, haimpunguzii chochote katika ufalme wake. Na lau wote tukijikusanya sehemu moja, kila mtu akamuomba anachokitaka, mi naomba gorofa, mi naomba nchi, mi naomba sijui gari, haimpunguzii chochote kwenye ufalme wake. Kwa hiyo Mungu uwezo wake ni mkubwa, hawezi kukatishwa tamaa. Kama nilivyokuambia, kabla yetu sisi kulikuwa kuna majini hapa yakaasi, akawashushia jeshi likawatandika. Kabla yao kulikuwa kuna malaika na viumbe wengine wengine tunaowajua na tusiowajua.
mm.
Tunaambiwa so far viumbe ambavyo tumevigundua vya bahari is just 10%, bado 90%,
Yeah, nadhani less kuliko hata 10%.
less than 10%. Kila siku tunagundua madude ya ajabu ajabu kwa baharini tu.
Mm,
Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba Mwenyezi Mungu ana maajabu yake ambayo mengi ambayo hatuyajui.
mm.
Kwa hiyo hawezi kukatishwa tamaa.
Okay, sorry, nakuwa excited to the maximum mpaka unaniletea vitu vipya vipya vipya. Tutakuja kujadili siku moja kuhusiana na bahari kwa sababu kuna mtu mmoja aliniletea wazo hivi, unajua binadamu tunajua angani kuliko tunavyojua baharini, kwamba tumeshafika 2% tu hadi 3% ya bahari, yani tunaijua 5% ya bahari, tumeshafika chini ya 3% ya bahari, yani physical, lakini tunaamini kwamba eti huku ndo tutaenda. What if makao yetu yako huku Danta?
It's a valid question. Yaani kuna maswali mengi sana ambako chini ya dunia. Kuna baadhi ya nchi ambao walijaribu kuchimba wafike katikati ya dunia, umeona, wakaishia njiani huko chini ya bahari huko. Yaani kuna vitu ambavyo hatujavifikia, yaani tunajua kidogo sana, na kila siku tuna discover vitu vingine.
Yeah.
Sasa ndo hicho, kesho tukija tukagundua kuna papa na vichwa sita, hatuwezi kusema kwamba katokea leo, ni kwamba sisi tumemgundua leo, lakini alikuwepo miaka yote huko ya nyuma, umeona eh? So it's a very big world. Watu wana mipango yao, waovu wapo, wema wapo. Kuna sisi ambao hatujielewi elewi, tuko hapo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atukamate, atunyooshe, atuzidishie elimu.
Mm.
Na mimi mstari wangu ambao pendwa kabisa katika Biblia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho natamani sana watu waongeze elimu, wazidi kujifunza and tuombe Mungu atuelekeze katika njia iliyonyooka.
Ase, shukrani sana brother, wewe ni mtu interesting sana kuongea naye geopolitics, na nimependa pia uwezo wako wa theology, nimependa jinsi unavyoweza kuzimix kwa sababu inabidi uelewe hiki, uelewe hiki ili ujue zinakutana wapi. Nimeona pia comment ya I wish hii mada muwe mnafanya daily cause mtatupatia elimu sana, lakini DJ Sma ni mtu busy pia kama ambavyo nafanya mimi. Watakupataje wewe wakitaka kuhang na wewe? Sisi kwenye madini.com wanajua. Wewe wakitaka kuhang na wewe wapate haya madini mara kwa mara, wakufuate wapi na wapi?
Mimi nina YouTube channel yangu ambayo iko YouTube Djsma255 ndo nakuwa naweka pale.
Yeah.
Instagram najulikana kwa Djsma255.